And yes. This is Koth Biro live. So coach, tunaanza na majina. One, two, coach, you're on.
Kwa majina wapange fixture moja ikuwe refu yenye tunajua kila stage yenye unaenda, kwa sababu unapata saa zingine wanatuambia tuko na game na tumejiprepare kucheza ligi. Sasa inakuwa hizo programs zimeshikana.
Na kwa majina, hizo ndio majina zako ama kuna jina zingine zile unajulikana nazo?
Mimi najulikana kama David Odhiambo. Hiyo ndio jina zenye ziko kwa ID.
Talent gani unaona hapa kwa watoto wako so far? Nani unaona hapa atakuja kuchezea national team? Watu kama wangapi hapa?
Wako wengi.
Yeah, kama nani? Hebu wataje kwa media.
Wako wengi kama first team yote. Ni timu coach tu wakama waone talent kwa sababu kitu mimi nimeweka kwa programu yangu ball nikiwa mdogo si lazima nishinde. Ni hiyo talent kwanza, ajue sasa ako na bola anasaidiaje team na sasa ile hana bola anasaidiaje team. Hata nikienda class nilifundishwa first lazima ujue kwanza process ya timu yako inataka ikuaje.
Na junior players wanachezea range ya miaka ngapi mpaka senior kwako hapo?
Senior hapa mkubwa ako na 24, mdogo ako na 15.
Mdogo? So future ya football ya Kenya unaonaje? Especially now tunaambiwa tuna host Cup of Nation.
Side yangu mi na support FKF kwa ile kitu wanafanya, kwa sababu ni long time upate makocha huku chini wameenda class, na nimeona hii FKF yenye iko sahii wamedu hiyo kitu na ndio poa. Tukitaka national team ikuwe poa, lazima tuanzie huku chini. Unapata national team si ati hawajui kucheza ball, lakini vitu kidogo ndio inawashinda kama kucontrol ball, ajui acheze na mguu gani at the right time. Hizo ndo shida zao.
Na nini ungependa kuambia watu wale wamewasaidia kwa hii journey, masponsor, naona mmetoka lunch ya nguvu, watu mungependa kuambia nini na wataje kwa majina tafadhali?
Naweza shukuru sana Dickson Doyo kwa kusimama na hii team kila stage, hata tukiwa ligi amekuwa na push vijana wanacheza bola na balls anatuletea, unaona, na Mkena ambaye ameleta lunch na gari, tumeshukuru sana kwake. Na mikuwa tu hii Koth Biro, hata tumetoa hizi jezi mikuwa ni Koth Biro, tunacheza ligi, so mafano azidi kukam kutusupport, hata hao wenye wanaekelea do wakama watusaidie au masponsor.
Na so far timu zile zimecheza mpaka sasa nyinyi ndio mmefika finali. Timu gani zingine zimekuimpress along the way?
Timu imenibamba sana kwa hii tournament mzima, Kariobangi Legend na ile ingine najitaje, tulicheza nao round of 16. Wamenibamba sana, wanatoka Mathare. Ni vijana na wana play build up, unaona iko wana proceed wakienda mbele, na ni mavijana wa mtaa, unaona kama hii timu yetu, so unaona hii hakuna mtu hata ati tumemchukua Premier League akuja acheze, ni hawa mavijana wamejiamini na kucheza. Pia hizo timu niliona wako nazo.
Na nini ungependa kuambia wachezaji wako? Advice gani ungependa kuambia wachezaji zako, kwa sababu wataisikia live na watu wanakusikia. Nini ungependa kuambia?
Wachezaji wangu ningewaambia hii ni game kama hizo zingine. Kitu inahitajika tu ni confidence tukiwa na ball. Kitu tumekuwa tukifanya hizi. Haina style ingine hapa tutakwambia tupepeta na masikio tufungie. Ni ile tu vitu tumekuwa tukifanya tizi tunaleta hapa. Tunajua opponent wetu vile wako. So na wameleta wachezaji wa Premier League. So kudeal nao ni rahisi.
Okay. Shukran David.
Haya.
Thank you. Tumemaliza.
Haya.
Sasa coaches, uko live?
Nimeshukuru.
Naweza kupea link uione. Oh, mnijua kweli?
Tumekuwa na
Kumbe sisi ni wazae, sisi ni wazae. Hii ni mtaa yangu. Sisi tukachezeaga umeme hizo masiku, tukachezeaga Mastim, tukatoka tukaenda kuchezeaga Bura. Mazaga ball kama tulibadilisha jina tunajiitaga Tusker. Mimi wananiita Joseph Ambuga kuchezaga Central Defender.
Iko sawa.
Maybe mtu amepatia lunch Hashim tulisoma naye dokta hapa. Labda angenijua.
Unajua hata mimi yeye mambo ya lunch sikuwa niko kazi, nimekuja mbio. Sawa.
Shukran.
Haya.
So mimi niko.
Base ya J1 na si rocket science.
Si rocket science jamaa.
Na hii si rocket science.
Na hii si rocket science.
Si rocket science.
Jina ni Wesha William na si rocket science.
Jirani hapa na si rocket science.
Si rocket science.
Si rocket science.
Si rocket science. Si rocket science.
Si rocket science.
Si rocket science.
Hii si rocket science.
Hii si rocket science.
Hii si rocket science. Hii si rocket science.
Si rocket science.
Jamaa, hii si rocket science.
Si rocket science.
Ati si rocket science jo.
Si rocket science.
Si rocket science.
Si rocket science.
Si rocket science. Si rocket science.
Si rocket science.
After all said and done jamaa, hii si rocket science.
Buruburu base ya J1.
Pia ni challenge.
Hiyo hapa ongea, alafu watu wengine. Nataka nipigie simu nimwambie
Amekuja last minute. Shule bana jo.
Nampigia sasa hivi.
Alafu sasa itakuwaje?
Unasemaje? Sina kitu ya kusema sasa hivi brother.
Game ishe tuonane basi.
Labda game isha hapo ndio mambo itakuwa, si ndio?
Si labda tupangane.
Kolosa 1 2 Buruburu base ya J1 na si rocket science.
Leo ni Koth Biro final, timu ya Kije na Shauri wanakutana, ni dabi bigi sana. Jana imesonga, ijakuwa rahisi, kwa ngumu, tupoe kwa ajili rahisi. So tunang'ang'ana tu, ile tunaweza sema tu ni kuna watu wangu wa mtaa ziwani wamejiachilia sana.
Si rocket science.
Mimi ni mmoja wao. Watu wananifight.
Si rocket science.
Saa zingine ni hard lakini wengi pia ni wazuri hapa hapo Ziwa.
Hii si rocket science.
Hii si rocket science.
So hii tona ni yetu jamaa, si wote.
Hii si rocket Hii si
Timu ya Ziwa ilifika position poa. For the first time kuna Ziwani combined.
Si rocket science.
Na tuna build from there. Tukiangalia kama amtrainingi na mnaga team, hakuna vile mtaperform, hawezi kupigwa favor kila saa. Tutakuwa tunadanganyana, nataka kuletea mtu leakage. All in all, sisi tournament imegrow, tournament ya Ziwa lakini imekuwa Nairobi nzima mpaka nje ya Nairobi. Sasa timu za Kajiado zimekam, timu za Kiambu County zimekam, na ukiangalia pia kuna timu ya Western ilikuwa imekam juu ya logistical issues na vitu kadhaa. Kuna vile hakuweza kufika, lakini 31 teams zote zimekuwa important. Leo ndo tunapanga game ichezwe. Vile mimi husema sisi tunaorganize football tournament, sio fight. So hii football inafanya watu pamoja. Timu ya Kijee hao ni majirani zetu, Shauri pia ni majirani zetu, si hao ni mashemeji zetu. So tutakuwa na siku poa kabisa. Business committee Ziwa najua leo atafurahi. At least kuna watu wamesell vitu, kuna watu na kwa muda mrefu hawajaona. Jose na kwa sijui niko na last siku gani. Before nimekuona leo, at least kwa vile tuleta pamoja. So ni kitu bigi, so na nafikiria tutafanya mikakati gani kama watu wa mtaa wa embrace tona kama yao other than ya kwa Polosa. So na hiyo ni conversation nataka kuanzisha na hope sasa ndo nimeanzisha itaendelea. Watu kama up na formula mzuri sana. Licha ya kustruggle na fightiwa na sana sana kitu ya maajabu na fightiwa na best.
Hii si rocket science.
Si rocket science.
Ati si rocket science jo.
Si rocket science.
Si rocket science.
Si rocket science.
Si rocket science.
Kuna watu watatu ambao nataka uwaongelee na
After all said and done jamaa.
Kuna mtu anaitwa Ochini.
Hii si rocket science.
In honor of those three people, nini unaweza sema na kama unawakumbuka kwa majina tafadhali watu wapate kuwasikia.
Ukiangalia hao na Koth Biro peke yake, nakumbuka akitolea fujo kwa mlango yake, alipitia na Koth Biro peke yake, nakumbuka akitolea fujo kwa mlango. Ogosa alinishikilia tena sana, kwa nafanya vitu pamoja. In fact nakumbuka Ogosa kabla dedi, naweza sema sio Canadian anakuja ziwani, mimi nafanya
Finali ya leo ni watu gani na watu
Bola ametushikilia tena sana. Na watu wengi Ziwa Ziwa TV, Tom Dolo jamaa watu wanaogani chizi.
Pengine Ningekuwa na thank director wangu Jizo so much for the kind
Mwatengezea manini kidogo. Vitamini kama graphics kidogo.
Buruburu base ya na si rocket science. Si rocket science jamaa.
Na hii si rocket science.
Na hii si rocket science.
Si rocket science.
Jina ni Weshak William na si rocket science.
Jirani hapa na si rocket science.
Si rocket science.
Thank you so much, ladies and gentlemen. This is Ziwa Ziwa TV stroke JSS
Si rocket Si rocket science.
bringing to you live The 46th edition Koth Biro tournament coming to you live.
Si rocket science.
Tuko na Pumwani Sports Club wakigaragazana na timu yetu ya
Si rocket Ati si rocket science, jo.
Si rocket science.
Tuko na timu yetu inajulikana kama Kingston. Kingston, tunaona wachezaji bado wanaendelea kujipanga kwa makona tofauti tofauti. Red, we're just going to be telling to you the players are just coming into the field. I think this is one of the very biggest tournament in Eastern Central Africa, coming to you live tukiwa hapa Umeme Sports Ground. CEO wetu Bwana Polosa just to find out how things are going on. Ja, jinsi kiwanja inavyo kaa look like. Otundo Joseph is here. Bwana Otundo Joseph, kuja kidogo na Balotino kidogo. Habari yako ndugu yangu?
Niko shwari, niko shwari.
Unaona namna gani ndugu yangu leo hii? Unaona namna gani Bwana Otundo Joseph?
Tunasubiri soka safi, manake timu zote mbili ni timu nzuri. Ukiweza kuona kwamba zimefika kwenye fainali, unajua kwamba Koth Biro ni tournament kubwa katika eneo hili la Nairobi. Ishara tosha kwamba timu mbili zimejipanga vizuri, ndio manake zimefika kwenye fainali.
Pengine anaona unyevu katika uga huu wa Umeme Sports Ground, pengine ikilingana na zile majina za tournament.
Jina hilo linashabihiana sana na masuala ya kunya kwa mvua.
Yes,
na itakapokunya bila shaka ndio hivyo, ndo haswa malengo ya Koth Biro itakuwa yametimizwa.
Yes. Pengine kabla hujaenda hujaelekea where you are going, because I know you will be utakuwa unapeperusha matangazo ya hii mechi live tukiwa hapa ndani ya uga huu wa Umeme Sports Ground. Pengine maneno machache yale unaweza kuambia vijana na wale watu wote wanashughulika na kuorganize tournament kama hii Afrika mzima wafanye namna gani tafadhali?
Mimi wako sawa, manake nikiangalia kijana ule mtangazaji mwenzangu mwite Polosa ambaye tumepiga shughuli si mara moja si mara mbili, anafanya kazi nzuri, manake shughuli kama hii inaleta vijana pamoja na wanajitenga, inafanya waweze kujitenga na masuala ya madawa ya kulevya na kufanya mambo mengine ya uhalifu kule nje. Ishara tosha kwamba kwa kweli tournament kama hizi nafasi ziwe nyingi sana katika taifa hili letu tukufu la Kenya.
Yes, kuna a very important topic that is going on worldwide na tukiangalia nyuma hai kidogo kulikuwa na king alikuwa ameweza kuwasili huku. Kuna hii jambo kubwa inaitwa climate change. Climate change na hizi maneno tunaona, pengine uko na yepi ya kusema maana ya climate change?
Najua nalenga wapi, lakini yote sawa. Unajua ndio hivyo tena, ukiona jinsi wenzetu walikuwa wanasema kwamba kuna El Nino itakuja, kidogo wakasema tena haipo. Manake ukata miti pale nyumbani, kata miti hakuna mvua ambayo tutaipata iwapo miti itakuwa imekatwa pale nyumbani. Na hali kadhalika ukiona kwamba masuala yale ya mmomonyoko wa udongo, ndio maana unaona kwamba kunakuwa na ile kubadilika kwa hali ile ya anga na vile vile kukosa maji, kosa mvua, na unajua bila maji ndio hivyo tena uhai haupo tena.
Asante. Maneno yako ya mwisho kabla pengine, kwa sababu naona nikiangalia nyuma yangu naona ni kama timu zote mbili zinaweza ziko karibu kuwa ready katika hii mechi hii ya leo. Unaweza kusema namna gani?
Mimi naweza sema tu kwamba tutarajie shughuli nzuri, tutarajie soka safi, na wale ambao labda hawajafika uwanjani nafahamisha kwamba waweze kufika.
Ili watazame ngarambe ambayo ni ya kuvutia sana.
Asante sana Bwana Otundo Joseph, the super MC, coming to us live tukiwa hapa ndani ya Umeme Sports Ground.
Inshallah.
Asante sana, may God bless you. Thank you so much, ladies and gentlemen. Here we are, mimi naitwa MC Balotieno, niko katika hii uwanja wa Umeme Sports Ground where we will bringing to you live one of the biggest matches in this season coming to us live kutoka hii Umeme Sports Ground, kukiwa na mvua kidogo namna hii, tunasema jamriambo koth biro goi koth ochopo jamriambo koth biro goi. JSS, asanteni sana. Ziwa Ziwa TV, thank you so much. Nimeambiwa watu ya Ghetto Radio pia are fully involved in this affair. Habari yako ndugu yangu tafadhali?
Sana.
Pengine utuambie unaitwa nani, umekuja hapa kufanya namna gani tafadhali?
Mi kwa majina, mi kama Obumsese Petit, kijana wa Kije. Obumsese Petit, kijana wa Kije. Leo nimekam kucheki game na game ni derby na ni game deadly sana.
Game ni derby. Pengine unaonaje hii game, unatarajia iishe namna gani tafadhali?
Hii game venye mimi natarajia kulingana na vijana venye mimi nawafahamu, ni vijana wetu wa mtaa. Venye mimi nawafahamu hii mechi wataenda dakika 90 0-0, waende dakika ya penalty.
Asante sana ndugu yangu. Pengine tutakuwa tunabanja na wewe after half time, after kukiwa na ile half time tutakuwa tunakutana tubanje tena namna hii, alafu tutakuwa tunaona namna gani mambo ya discipline na mambo ya amani kidogo, pengine ukiweza kuongelea kidogo kabla.
Mambo ya discipline, mimi ningesema leo vijana wasijaribu kuvuruga na wasiguze mali ya mtu, itakuwa mambo mingi. Wache leo mechi kuwe ya amani, kila mtu akienda aseme kumbe Eastlando ile mambo tunasikiaga vijana waga wameekelewa. Leo tunataka tuone leo nidhamu.
Asante sana.
Na kama mimi chairman wa vijana niko Gangar ground, vijana wataharibu kitu yoyote. Jeshi ni ya Opeti. Narudi baadaye.
Asante sana, asante sana. Ladies and gentlemen, those are the kind of views that we have here. We'll just be watching this live match all together, and I think all of us are just here just to see what is going to be coming to us live. I just want to ask.
Si rocket science.
Si rocket science.
Si rocket science.
Si rocket science. Si rocket science.
Si rocket science.
Yeah, after all said and done, jamaa, hii si rocket science.
Tuko Buruburu base ya J1 na si rocket science.
Si rocket science jamaa.
Na hii si rocket science.
Na hii si rocket science.
We're back. Thank you so much, ladies and gentlemen. Well, we are back, JSS in collaboration with Ziwa Ziwa TV, coming to you live from Umeme Sports Ground, where we'll be having a live match between Pumwani Sportive na watu wanaitwa kama Kingston. Leo hii ni mambo ile serious inaendelea hapa ndani. Pengine tutakuwa tunabanja na watu wetu kidogo kidogo, pengine hata kama hatuonekani kwa media. Ndugu yangu, habari yako?
Salama.
Pengine tuambie unaitwa namna gani, umekuja hapa juu ya nini, alafu kunaendelea namna gani?
Mimi naitwa Babu.
Yes, I.
Na nimekuja kuona game kati ya Pumwani na Kingston.
Yes, I.
Ndio imetuleta hapa.
Wewe Kingston na Pumwani ni team Zinatoka ni kama derby. Wewe kama one of the soccer fans, what can you say, unaweza kusema namna gani kuhusiana na hii mechi ya leo hii? Tukiangalia jinsi kiwanja inavyokaa, inamaanisha Koth Biro na ile jina ya tournament ile tuko hapo ndani inaashiria namna gani, na wewe unaona namna gani?
Mi vile naona kiwanja hivi ndio inakuanga kila wakati Koth Biro ikiwa. Sasa sijaona makosa yote, hivyo ndio inakuanga. Kwa hivyo mi naomba tu game ikuwe poa, kusikuwe na vuruga yote. Ndio
Matokeo tafadhali.
Matokeo mi ni Pumwani. Ndio timu yangu. Naona 2-1, Pumwani 2, Kingston 1.
Asante sana ndugu yangu, may God bless you a million times. Pengine ndugu yangu pia angependa kusalimia watu. Salimia Wakenya tafadhali.
Mimi naomba kwa ukweli ya Mwenyezi Mungu, mimi ni mtu wa Pumwani na mimi naomba Pumwani, hata sitaki itoke draw, nataka Pumwani ichape hao watu.
Asante sana. Asante sana.
Na ichape watu.
Asante sana JSS TV coming to us live tukiwa hapa Umeme Sports Ground. We'll just be walking around just to find out what our people can see. In front of me, I have a very powerful gentleman here. Bwana Pastor Munene. Bwana Pastor Munene, pengine kuna watu wanakuona for the very very first time in the history of this country, wanauliza unaitwa namna gani na pengine interest zako zinakaa namna gani?
Kwa majina mimi wananijua Reverend William Munene na mimi ni mkaaji wa hapa Ziwani. Kwa mtandao wananijua kama Destiny William. Na mimi ni mmoja wa fans katika Koth Biro.
Leo ndio finali na wewe najua kama one of the football lovers in this locality, pengine uko na yepi ya kuambia hii tournament tangu ianze about 2 months ago, umeona yepi umeweza kuyaona na macho yako na yepi unaweza kupenda kuambia watazamaji wetu coming to us live?
Mimi ile kitu nimeona katika Koth Biro ni game ambayo inaleta mitaa yote pamoja upande wa Nairobi. Na wakati wanacheza hawachezi kama timu, wanacheza kama mtaa. Na tunawakilisha mtaa ili tuweze kuondoa kama ulevi, watu wengine wameingia madawa za kulevya, wengine wameingia mambo ya ugodi, wengine wameingia mambo tofauti tofauti, wamejiingiza kwa mambo ambayo ni mabaya, hajengi nchi. Kwa hivyo ningetaka kusema kikombe kama hii inafaa wadhamini wawe wakiingia kati, wakuje waongee, washughulike na wale ambao wanaongoza, the officials of Koth Biro, wakuje waungane pamoja na watu wa mtaa, especially kama sisi upande wa kati hii yetu, hakuna timu yetu imeweza kufika fainali upande wetu, upande wa hii mtaa wetu wa Ziwani. Lakini nawatakia la heri kila ambao wamefika fainali, ambao ni timu yetu ya kutoka Bama, timu ya Lebanon kutoka hapa Majengo, timu ya Pumwani Sportive. Hao ambao ni matimu ni madugu. Hii ni kama derby ya timu za Kamukunji. Kwa hivyo ningetaka kusema kikombe kama hii na upande mwingine wa nchi yetu ya Kenya, watu washike games ikiwa ni kitu moja ya kuinua vijana.
Yeah. Asante sana bwana. Pengine your last word zile tu mambo ya nidhamu pengine kulingana na hii mechi hii ya leo, pengine what you can say to all the teams that are playing this match, what is your expectation in terms of how discipline is to be executed?
Upande wa discipline ningetaka kusema mchezaji ni vizuri kudiscipline, na discipline wa mchezaji inatokana na first of all ni kutrain. Wakati unakuja training na unajua game kama hii ni kujitoa. Game kama hii ni kujitolea. Una train, una train vizuri. Ukitrain na tena upande wa muundo msingi tena unafanya kazi yako pale, unafanya biashara yako pale, tena unatenga time yako ya kutrain, ndio utakuwa a good star. Na vijana wengine wamekuwa hapa, mtu anaona ameshachukuliwa timu zile kubwa kubwa kama AFC, Wazito FC, kama Gor Mahia. Mtu akiona pale akienda katika timu zile kubwa, badala ya kuja inue wale vijana wengine, yeye akishapata ndege, akishapata ile elfu zake 50, 200,000, wanakuja wanaingia mambo ya ulevi tena. Tena kama sisi kama wadhamini tunasikia vibaya, kwa sababu hatuwezi taka kudhamini mtu alafu tena baadaye badala ya kuja uinue wengine, wewe unakuja kuharibu, wewe ndio unakuja kuwanunulia wale wengine pombe. Kwa hivyo ningetaka kusema upande wa wadhamini, Hata wakati tunadhamini hawa vijana, tunawadhamini kwa sababu tunawapenda. Tunataka kuwajenga maisha yao ya hapo mbeleni, tuone jinsi itakuwa. Yeah.
Asante sana Bwana Munene, pengine tutakuwa tunapata fursa nyingine tena tuweze kuongea wakati tunafika katika ile level ya mid match. Asante sana. I am meeting another very powerful gentleman here called Bwana Jizo, who also happened to have been the patron of Ziwani All Stars. Habari yako ndugu yangu?
Nashukuru Buda.
Pengine kuna watu wanakuona for the very first time wanauliza huyu ni kijana yupi, interest zake hapa tukiwa hapa ndani ya ziwa zinakuwa namna gani?
Mi naitwa Jizo.
Yes, sir.
Mi ni patron, one of the patron vile umesema.
Yes.
Ziwani All Star.
Yes.
Na hapa Ziwani sisi tuko hapa kuendelesha tu mtaa.
Yes.
Mi ni one of wale maboys tumekuja hapa kuinua hii mtaa kwa njia yote, upande ya usanii, mambo na mpira pia sisi tuko hapa tumeshikilia kama vinara, tunataka tusukume hii mtaa. Unajua Koth Biro ni one of the oldest tournament in Eastern Central Africa.
Yes.
Tournament imekuwa tournament kubwa sana hapa.
Pengine mtu anauliza hii ni edition ya ngapi?
Hii ni 40, the 46th edition. Na nadhani ikianza si tulikuwa hata tulikuwa tumezaliwa, hata tulikuwa tumejaliwa, hata tulikuwa tumepangiwa bado.
46th edition. Pengine hata mama zetu, hata pengine Yes.
Lakini niko privilege na kukuwa one of the members na kuwa one of wale watu wanataka kwa team kucheza hapa juu imekuwa ni miaka mingi sasa, kama miaka kama 6 7 hivi nimekuwa nikiingiza ma team, nikiingiza team, nikiingiza team, cheze ndo passion ya mtaa iendelee kiball.
So
Koth Biro ni Koth Biro, sijui mimi nitasema nini. Koth Biro ni kitu kubwa sana. Hebu angalia vile leo ground inakaa leo.
Hii ndio maana inaitwa Koth Biro. Mvua lazima inyeshe kwanza ndio Imewaiwai.
Mvua imefika, imewaiwai hapa. Na pia mimi nashukuru pia watu wetu wenye wanatuona wote, mafans wote wa Ziwani.
Yes.
Hii ni history tuseme tu kweli. Na tukishikana sisi wote tusupport wenye wamesimamia hii kitu.
Yes.
Tukuje tusupport. Nilisikia juzi Sakaja alikuwa hapa, alikuwa na King hapa kwa makaburi.
Yes.
Na Koth Biro ilitajwa mpaka hapo. Kwa hivyo Koth Biro mpaka King mwenyewe anajua kuna hii kitu inaitwa Koth Biro.
King alitoka hapa.
So Koth Biro ni kitu kubwa sana.
Yes.
Mashareholder wenye wanatuona, wadhamini wote dunia mzima.
Yes.
Kujeni tu support hii kitu. Tushikilianeni. Hata mimi najua naomba tu siku moja nitakuwa labda senior hapo pia mimi naweza kuwa labda hata CEO wa hii nini ile.
Wacha nikuulize swali moja pengine kabla hatuja
Nishikanishe hii kitu.
Asante sana Bwana Jizo. Pengine swali yangu ya mwisho. Mechi ilianza takriban miezi 2, mwezi moja na nusu zilizopita. Kuanzia hiyo siku the first match ilichezwa hapa kuanzia na playoff mpaka wa leo, leo ndio finale. Wewe umeona yepi? Yale vitu zile umeona zile ungependa pengine kuambia sisi mpaka tufike hapa kumekuwa namna gani?
Mi kitu nimeona ile kitu ya muhimu sana nimeona watu wanapenda ball. Ukiangalia watu wote wako hapa kwa sababu wanapenda ball. Na hiyo ndio kitu ya muhimu sana. Na kitu ingine nimeona pia kumekuwa na mambo na indiscipline. Mimi naweza omba tu wenye wako kwa hii tournament, hata ma shareholder. Discipline iangaliwe ikuwe top. Bila discipline hii tournament itaenda mahali, lakini kukiwa na discipline na watu wa respect authority. Wakishasema ni hivi, ni hivi. Final decision ya referee inafaa inasikizwa. Na referee pia ni binadamu pia, yeye ni mmoja wetu tu hapa pia akienda kwa keja na familia yake. So tunaomba pia tuwatreat tu kama binadamu, mandugu.
Kama ndugu zetu, kama binadamu.
Lakini kitu ya muhimu ni mafans na mashareholder wenye wanatuona hapa saa hii. Tumekuwa na wakina Jose wenye wamecheza hii tournament. Wale wachezaji Ma legend wengi wametoka hapa, wakina Bobby Ogolla tulikuwa tunaongea nao wamecheza hapa, wakina Maremu Wonders.
Legend.
Nadhani ndio imetoa wale wachezaji. Kama hujacheza Koth Biro, yani sidhani kuna ile Koth Biro ni ile uzito, one of the biggest tournament in Eastern Central Africa. Na hii ndio imetoa hata national team ya Kenya. Angalia, enda utaje niulize ni nani.
Your last word, your last word. Kuna Kingston na Pumwani Sports Club. Mechi inataka kuanza saa hii.
Inaitwa, hiyo ni majirani derby. Hao ni maneiba wetu.
Majirani derby. So hebu niambie wewe May the best team win.
May the best team win. May the best team win.
Yes.
Na leo mi kidogo unajua lazima tu balance. Mimi na support ile team itashinda. Lakini kidogo watu wa Pumwani wameni naona na support Pumu. Mimi na support Pumu.
Una support Pumu.
Lakini ile timu yangu kubwa itakuwa ni Ziwani All Stars siku zote. Mimi na support Ziwani. Big up wachezaji wote wamechezea Ziwani All Stars. Imechezwa na malegend wakina Humphrey Miano, Katopi Mike, Kuna Aguero kijana mwenye anasumbua saa hii. Tuko na Giovanni. Yaani Ziwani All Stars kila mahali, kila wakati.
Yani, Kila wakati.
Kila wakati. Lakini Big up pia Pumwani, Kingston, kocha wa Kingston wakina Mdila.
Yes. Yes.
They know, big up on yourself, lakini sijasema ati siwapendi ama nini, lakini leo acha tu ni support Pumu.
Asante.
Lakini na liwalo li ya grao ishie grao.
May the best team Asante. Asante sana.
Asanteni baadaye.
Asante sana Bwana Jizo. Jizo is one of the youth leaders that we have here. Happens to be one of the leaders in this locality, helping football grow. I am seeing somebody here that I think, ladies and gentlemen, supposed to be talking to him and might be just be greeting him. Ladies and gentlemen, I'm meeting Kochare Tiato aka Rama. Habari yako ndugu yangu?
Niko fiti sana Balo, unasemaje?
Niko fiti. Na wewe jo baba?
Nashukuru sana Balotelli.
Leo the 46th edition Koth Biro tournament coming to us live once on a very chilly and lovely Saturday afternoon, tukiwa hapa Pumwani Sportif na watoto ya Kingston. Wewe kama kocha, yepi weza ku hapa tafadhali?
Okay, kitu naweza sema so good kwa team zimeenda all the way through to the final, si rahisi. Vile wanasema kikombe ishateremka sasa ni hawajui baki the other side vuka mto, so may the best team win.
May the best team win.
Yeah.
Pengine mambo ya discipline kidogo kama ungeweza kutaja pengine.
Okay, so far so good. Ukiangalia hata atmosphere iko sawa, alafu ukiangalia wote wanalia, so na ni friendly match but tu ni vile game lazima idetermine kikombe inavuka mto ama inabaki. So far upande ya discipline naona timu zote na mafans wao wamejiorganize, wako poa, so we just hope for the best at the end.
Asante sana. Asante sana. Ladies and gentlemen, I was talking to my Bwana Rama aka Kochare Ziwani All Stars and also Star Soccer Academy. Hebu tuambie, tuelezee, kuna mtu ananiuliza Star Soccer Academy. What are the processes? What do you do as Star Soccer Academy?
Okay, as a Star Soccer Academy, our aim ni kudevelop talent ya young ones. So we start at an early age ya kama 2 years to 16, then wanaingia youth to senior team. So important thing ni hawa watoto wapate development kutoka early stage. So inaweza wa guide sahi na in future.
Pengine mtu anauliza, where do we find Star Soccer Academy? How do we get you? Pengine there is a parent mwenye ako na mtoto ya 4 years na anataka aingie Star Soccer Academy.
Tuko na page kwa Facebook ni Star Soccer Academy. Alafu pia tuko based Ziwani Umeme Sports Ground. Yeah. Then maybe our telephone number zetu na makochi wenzangu tunaweza ziweka in case of anything mtu anataka. Kama yangu ni 0721 293338.
Asante sana Bwana Rama. May God bless you a million times. We are still, ladies and gentlemen, as you can see, even the children have come to enjoy the match to be taking place here. We're just walking around just to find out what our people are thinking, what are the kind of views that they have with this Pumwani Sports Club going to be playing live with watoto Kingston. Nakutana na Bwana Kibeta hapa. Kibeta, habari yako ndugu yangu? Sababu gani?
Hapa kuangalia mechi ya leo kati ya Kingston na
Pia anapenda. Unaonaje hii prediction yako itakuwa ni namna gani?
Prediction yangu ni 2-1.
2-1.
Though siko sure vile Kingston iko na 2, Pumwani naiona 1.
Asante, asante sana. I'll just be walking around to find out what is going on here. I can see somebody all the way from Baba Dogo, somebody all the way from Ruaraka is here with us. Pengine najifanya sitakuwa najua jina yake, pengine nitakuwa namuuliza, ndugu yangu unaitwa namna gani, for the people who are listening to your voice for the first time.
Oh, mi naitwa Dick Zagalo.
Dick Zagalo.
Kutoka Ruaraka constituency.
Yes.
Patron Babadogo United Football Club, yeah.
Leo hii uko hapa Pumwani Sports Club na watoto ya Kingston ni majirani. Wewe kama mpenzi wa kandanda, what can you say about what you are just about to be watching?
Okay, mi kulingana na hawa timu wanatoka mahali pamoja, ni watu wanajuana. Kwa hivyo hii mechi itakuwa ngumu sana. But na pande yangu ningepatia Pumwani Sportive ushindi.
Asante sana. Asante sana Bwana Zagalo, mtoto ya kina Uluta Beno.
Asante sana.
Mwangaza ra.
Mwangaza ria.
Thank you so much, ladies and gentlemen. As you can see, Koth bado ina biro, inamaanisha Roba ako tu hapa mbele ya tamsumbua. Roba is here with us. I just want pengine Bwana JS atakuwa na pan out the camera. Viongozi wako hapa, pengine ninakutana na kiongozi mwenye ako na mabawa mingi, ako na mambo mingi. Habari yako ndugu yangu?
Salama sana.
Tueleze na Ato Bolton, sitakuuliza useme jina zako kwa sababu we ni kiongozi unajulikana.
Yes.
Ziwani Sports Club wanataka kugaragazana na watoto ya Pumwani.
Yes.
Wewe kama footballer ulicheza hapa katika hii uga wa Sports Ground, what can you say about what is just about to be happening here live?
From us, we are just anticipating a good match na ikuwe peaceful. It's a derby, it's a Pumwani versus Shauri Moyo, so it's a Kamukunji derby. So tunajua itakuwa tunataka tu mpira ikuwe peaceful, tuone mpira, watu waende manyumbani, kila mtu akiwa peaceful. Na big up to Polosa, although si rahisi kupanga tournament, it's not easy because unaangaliwa na almost the whole constituency. So mi naweza omba tu sisi kama pia community tusupport Polosa, ni ndugu yetu na hii Koth Biro ni yetu. Yeah.
Asante sana Bwana Bolton, may God bless you sir. As I can see, ladies and gentlemen, the match just about to be starting, as you can be listening. I think I'm listening to a voice of the MC there, who is just going to be giving us live this match. We're just waiting to be giving you the colors of our teams, so that when you're just joining us at this particular moment in time, you'll be able to know which team is which team. Thank you so much, Ziwa Ziwa TV, in conjunction with JSS, bringing this tournament live. Thank you so much. I'm being told that Talanta ni hela, and that is why everybody is involved. I can see the match officials are already in the field. It means any minute from now, we are just going to be having this match being broadcasted live. What you can see, the fans all over the field, watoto ya Pumwani, watoto ya Majengo, watoto ya Ziwani, wanasema mechi leo ni 46th edition Koth Biro tournament coming to us live on a very lovely 4th of November 2023, tukiwa hapa ndani ya Umeme Sports Ground. I'll just be also walking around just to be seeing the faces of the people who are here, the people who are here, also just to see.
Match officials, tafadhali mkague wachezaji.
That is the voice.
Match officials.
That is the voice of kijana wetu mmoja.
DJ.
Asante sana, ladies and gentlemen. This is Koth Biro tournament coming to you live. Tukiwa hapa. Hata kucheza pia naambiwa ukipenda cheza, ukiwatch live you can be dancing ukipenda. Wanasema ladies choice, inamaanisha leo hii on the other side of the microphone I have Otundo Joseph, niko na MC Smarta pia ako hapa live, kijana ya Ghetto Radio, kijana ya Ghetto Radio anaitwa Ladies and gentlemen, I'm just being told the players are putting on the white jerseys. That is Kingston Football Club. Kingston Football Club, white jerseys, alafu red tuko na Pumu. Red ni Pumu, white ni Kingston. They're just going to be now having the parade for the sponsors to now just the match is just supposed to be kicking off any second from now. I see my friend Malo here. Bwana Malo, habari yako?
Nzuri sana.
Unaendelea namna gani?
Niko salama.
Pengine what is your feeling on this particular day?
My feeling is it's gonna be a good match. Naona grao imejaa already.
Yes, I.
And I wish the best team to win.
Asante sana. Asante sana. Ladies and gentlemen, I'm being told that Ziwa Ziwa TV is in collaboration with JSS. JSS. Ladies and gentlemen, this is a very lovely the gentleman in checked a box, black and white, that is called MC Smarter from all the way from Ghetto Radio, akiwa yeye ndio the official MC of this tournament, this lovely day. The players with the red jerseys, watoto ya Pumwani, alafu the white wanaitwa Kingston. You can see the kind of atmosphere. The guard of honor now is just being done. You can see the Kenyan flag being flown. There is also another banner with the children from, with the players from Pumwani, the red ones. They are saying we stand with Palestine. I think my cameraman Bwana Joseph, you can have that one.
Pande zote, first 11. Please. Sawa. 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 Kwa heshima, the 46
This is called Kamkunji Derby. Watoto ya Kamu wote, the white ones, wale wamevaa jezi ya white, ladies and gentlemen, wanaitwa Kingston. Wale wamevaa red wanaitwa Pumwani Sports Club. Mambo ni ngori at the kiwanja, as you can see for yourself. As you can see for yourself, kiwanja inajisema tu, tournament already imejitaja. Koth Biro. Koth Biro is a Luo term meaning mvua inakuja. The rain is coming. The rain is coming. That is it. That is it, ladies and gentlemen.
Local talent, ndio maanake tunasema talanta ni mboka.
Talanta ni mboka.
Talanta inaweza kutoa kwa uduu. Talanta ni mboka. Thank you so much. Nakwambia wale ambao wamevalia jezi za white, ukipenda sema nyeupe, ndio wao wajiita Shauri. So next, our guest of honors, guard of honor to Pumwani. Asante sana, namwona captain amevalia jazi namba 9 akiweza kuwapa introduction wageni wa heshima.
Asante sana. Thank you so much wageni wetu wa heshima for making this happen. We don't take it lightly, we don't take it for granted. Asanteni sana. Naona wachezaji wa Pumwani wameshikilia kibao ambacho kinasema "We stand with the Palestinians." Asanteni sana. Haya, wageni wetu wa heshima,
Thank you so much, ladies and gentlemen.
Tuweze kusimama hapo. Haya, hapo.
Thank you so much, ladies and gentlemen.
Wageni wetu wa heshima, tuweze kusimama hapa kwa wimbo wa taifa.
That is just Of
You know, we are sawa. Tunapenda haya wachezaji, kwa heshima nchi yetu, ningependa DJ kama uweze kutupa wimbo wa taifa, wimbo wa taifa, stanza.
National Anthem
Haya, kwa heshima tafadhali, Koth Biro 46th edition, first stanza of our national anthem.
are gonna be played.
Here we go. Thank you. Heshima nafasi yao.
That was anthem, The first stanza of national anthem are being played.
Grand finale. Grand final, 46th edition Biro final
The 46th edition of Koth Biro tournament,
versus Pumwani.
Shauri Moyo versus Pumwani.
Exact time.
Shauri Moyo on their white jerseys.
Tuko sawa.
Kochare iko hapa. Ni aje baba yangu?
Poa sana.
Unaonaje leo hii?
Ni kupush tu vijana wetu wajitume tuweze kupata ushindi mapema.
Yes, asante sana. Pengine jina yako?
Naitwa David Odhiambo.
David Odhiambo, kochare wa
Pumwani Sports Club.
Kochare wa Pumwani Sports Club here with me. Asante sana. May God bless you. We wish you well. Asante sana. May God bless you. Bado tunaona
Nikushika wewe mzuri.
Tunaona Bado.
Wewe unaitwa kwa nani? Mimi nakujua hata hebu kuja hapa. Mimi hata wakati mtoto wangu nilizaga bojo bojo. Hata ukiuliza hebu tuende pale uone Abutu radio. Bwana nini? Poa.
Talanta ni mboka. Asante.
Habari yako ndugu yangu?
Mzuri, nashukuru.
JSS in collaboration with Ziwa Ziwa TV coming to you live on this particular afternoon. Habari yako, pengine there are people who are listening to your voice for the first time na wanauliza Balo unabanja na nani?
Unabanja na Oburu hapa hivi.
Yes,
Majina AK ni mingi sana. Falipo pa Dikapel Marabie le Marabioshe le Pibe de Wore le Pechiche. Na hapa leo na represent Pumwani Sports Club, hood yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia tuweze kushinda.
Asante sana. Asante sana. Maoni yako, prediction?
Mimi nataka tushinde 2-0. Nilikuwa vile timu yetu imekuwa ni wale wale wachezaji ambao wanacheza kwenye league, tume maintain the same same squad. Anyway, tunataka tuwakuze wengine wafike kwa zile level ambayo sisi tulifikia. The only way ya kufanya hivyo ni kujaribu kuwapatia platform kama hizi, na vile tumewa believe na wao pia wamejibelieve, wamefika finali against all the odds, so why not tunazidi kuwapatia support hivyo hivyo.
Asante sana Bwana Oburu. We are going to talk after this. May God bless you. Nyasaye Manyakalaga aendelee kukugwedho. Asante sana, asanteni sana. Thank you so much, ladies and gentlemen. This is JSS TV Live.
Hawa tuko naye Onyango, Jericho Pio, Wawire, Joel Kedi, Samuel Mwangi na Clinton Kisa.
Amecheza Tusker, amecheza national team.
Thank you so much, ladies and gentlemen. This is JSS in collaboration with Ziwa Ziwa TV coming to you live. Asante sana our producers. Tuko na presenters wetu Jamal, tuko na Dija Burhan, tuko na Tamtam Chocolate, tuko na director wetu Bwana Jizo. May God bless you a million times. The players wale wamevaa white ni watoto ya Kingston aka unaweza kusema kama mabama namna hii pale kwa nyama Shauri Moyo, na wale wamevaa red ni watoto ya Pumwani, Pumwani Sports Club. Tunakuja hapa live tukisema leo ndio ile siku, the 46th edition of Koth Biro tournament coming to us live. Thank you so much. We wish you a very interesting kind of entertainment here. Let us all be peaceful and let us enjoy. As you can see, the fans ya watoto ya Pumwani are already very elated, and they are just saying that they expect a win out of this game. Watoto ya Shauri Moyo pia wanasema leo hii ndio ile siku. Wacha tuone namna gani. Pengine Jamal, tukiweza kubanja na wewe tukiwa hapa, uko na yepi ya kusema? Sasa ndio hii tuko hapa hii.
For now, the match is about to start.
Yes.
The team in white and versus the team in red. The white team is Lebanon from Shauri Moyo, and the red team ndo Mbotela Kamaliza. Pumwani, sorry.
Pumwani Sports Club.
Pumwani.
The referees are getting ready. Any second from now, the whistle will be blown. Tuanze ngarange huu. Asanteni sana, ladies and gentlemen. It has just been started, ladies and gentlemen. Watoto ya Shauri Moyo wameanzisha, mpira ukatoka nje. Sasa tunataka kuona now there was a very good play from kijana ya Pumwani. Pumwani ndio wamevaa red. White ni Lebanon. Lebanon from Shauri Moyo. Pumwani Sports Club from Pumwani. Kingston. Kingston aka Lebanon. Wacha turekebishe kidogo, ukipenda utawaita Lebanon, ukipenda uwaite Kingston. Wanagaragazana na Pumwani Football Club. Ladies and gentlemen, the game is just going to be started by the Pumwani, and Pumwani is still possessing the ball, ladies and gentlemen. Pumwani taken by goal. The goalkeeper from Pumwani has just taken the ball easily, and Pumwani Sports Club having the ball is big. Today is the day we call the Koth Biro tournament official finale. Naona watu wetu wa nguvu sana. Naona Kevinski is already in the house. Naona Kawaya Kawaya is already here with us. Naona Kipto, kijana ya Ngara ile mbaya, youth leader ile mbaya, pia yako na sisi hapa. It's a corner kick being just going to be played by the Pumwani Sports Club. Pumwani Sports Club having the first corner of this match, ladies and gentlemen. Tuko na kijana moja hapa hatari sana, mitoto ya Ghetto Radio, anajulikana kama MC Smata. MC Smata. Ay, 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 Pumwani. It is Pumwani, ladies and gentlemen. Pumwani in red. Pumwani, Pumwani, ladies and gentlemen. It is Pumwani. The first 5 minutes of this tournament, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, it is Pumwani Bwana Asmata, habari yako ndugu yangu?
Niko safi, niko mzima, niko bienko, niko bie.
Pengine what are you seeing with your own eyes?
I'm seeing pure talent.
Yes.
And I'm telling you, talent ni mboka, talanta ni mboka.
Na nimesikia unasema talanta ni mboka. Talanta ni mboka.
Talanta ni mboka, yani talanta inaweza kulipia mahali unaishi, inaweza kuletea unga kwa meza, inaweza kulipia school fees.
Yes,
Let us be serious with investment from the Most High.
Asante sana. Thank you so much. That was MC Smarter, all the way from Ghetto Radio here with us. The first goal has just been scored, ladies and gentlemen. Pumwani Sports Club has just scored their first goal in the first 5 minutes, ladies and gentlemen. So it means it is going to be a very tough match here for the people of Shauri Moyo. Ladies and gentlemen, as you can see, the field is maji tupu, lakini what do we say? That is what we call Koth Biro tournament, meaning Koth Biro is a Luo word that stands for the rain is coming, ladies and gentlemen. It is just about 2 days since the King of the Commonwealth came to this locality, and what is coming to us live here is a very interesting kind of an affair. Pumwani versus Shauri Moyo, Kingston aka Lebanon. As you can see, the fans are elated. What is happening live here? A very powerful kind of a piece of football match being displayed here. Kila mtu amemakinika hapa. The referees wako chonjo sana. Kiwanja iko very slippery. The players are also at their best. The mood inside Umeme Sports Ground. I know it has played over. That was a very good attempt from Kingston, trying just to make a comeback in this 5 minutes of play, where we have 1-0 Pumwani 1, Kingston nil. Ladies and gentlemen, to our sponsors, we thank you so much. Bwana Apolosa, the CEO of Koth Biro, asante sana for the very good job that you are doing. You're making the talents be seen. We can see it is a very tricky kind of a football match being seen here with the field, Umeme Sports Ground, looking like something else. But what do we say? This is what it means to have a Koth Biro tournament coming to us live. Ladies and gentlemen, I think this is one of the biggest days in this field of Umeme. Pengine Bwana Jamal, what do you see?
So far the scores is 1-0 na nimeona hiyo bao imekuwa very good goal.
Yes.
It's not disputed by any team, tumekubali. But I think game ni 90, huwezi sema timeishia hapa.
Yes.
So anything can happen anytime.
Yes.
The ground is slippery, but we pray for the best team to win.
Asante sana.
Hatuko pande yoyote sisi.
Thank you so much. But that is the voice of Jamal. Jamal is one of the presenters and also a very powerful cameraman and a photographer for Koth Biro tournament, and also a presenter at Ziwa Ziwa TV, coming to us live tukiwa hapa ndani ya Umeme Sports Ground.
Pengine you are joining us at this particular moment in time and you are asking what is it that is going on at Umeme Sports Ground. We have the finals of Koth Biro Tournament 2023, where we have Pumwani Sports Club meeting Lebanon, aka Kingston. Kingston all the way from Shauri Moyo. The game is 1-0, Pumwani 1, Kingston nil. The first 5 minutes, the first 10 minutes, we're still playing the first 10 minutes, ladies and gentlemen. And what we have here is pure talent being displayed from our boys, where I've just speaking from the words of Jamal that you cannot still say what is happening here, what will happen here, ladies and gentlemen. Pengine I'll just be walking around also a bit just to find out what our people are thinking about what is happening here. Habari yako ndugu yangu?
Niko poa mwanangu.
Unaitwa namna gani?
Mimi naitwa Uti.
Oti. Yeah. Oti, leo ni siku ya Kingston na Pumwani Sports Club. What is it that you think? Unafikiria namna gani? Pumwani bado wako moja, Kingston wako nil. Unaona hii game inaendelea namna gani?
Okay, sisi vile tunaonelea game ikiwa ziwani, tutakuwa na mshindi baada ya game.
Yes.
Yeah.
Asante sana, asante sana Bwana Oti. Those are just kind of views that we have here amongst our people. I can see also another very powerful player here with us. Pengine you'll just be talking. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Unaitwa namna gani?
Naitwa Cyrus Mwai.
Cyrus Mwai. Kingston na Pumwani. Dabi ni ya hapa Kamkunji. Unaonaje?
Pumwani all the way.
Asante sana, asante sana. Game bado ni 1-0, Pumwani 1, Kingston bado wako bila, lakini game bado, mechi bado iko changa.
Hata kama bado iko changa, Pumwani all the way.
Asante sana, asante sana. Ladies and gentlemen, that is a very good attempt from the side from Kingston side, just trying to make, I think it's a corner kick, being the first corner of Kingston. So far, so good, ladies and gentlemen. We've had two corners, one from Pumwani, and then that is being played now, and it has just been a bad play. I think it's a goal kick, ladies and gentlemen. We'll just be having the Pumwani playing it forward so that we can see what is going on, ladies and gentlemen. Nakutana na kijana moja hapa, anaitwa Moto.
Moto.
Moto, habari yako?
Mzuri sana.
Mechi namna gani?
Mechi hapa bado kuna changamoto, kuna ni 1-0.
1-0. Pumwani bado wako mbele.
Pumwani.
Unaonaje?
Hapa kuna wanajiita Lebanon ama Kingston.
Kingston, aka Lebanon.
Sa hapa inafaa
Yes. Mambo lazima ifanyike.
bado
Changamoto bado ipo. Asante sana Bwana Daddy Moto, kijana ya ziwani hiyo. Asante sana, thank you so much.
Hapa
Fadhela hapa, kochare, kochare. Unaonaje mechi?
Chonjo, game iko sawa kabisa.
Asante sana. Asante sana Pumwani, Pumwani having the ball. The ball has just gotten out of play, ladies and gentlemen. All this coming to you live, Ziwa Ziwa TV in collaboration with JSS, are streamlining this live for the very, very first time in the history of this tournament. Such a very entertaining piece of our football match. Pengine Bwana Ochibo, thank you so much. Anaona kuna Dambo Yaya, niko hapa katika nyumba. Engineer Dambo Yaya, Pastor Engineer Dambo Yaya is also here. I can see Mheshimiwa Jimmy Odera Jimmy Odera is also here with us, also just to spectate this piece of football match. Goal kick from Kingston. Kingston White, Pumwani Sports Club Red. Mechi inakata ikikata.
Maisha kwa ziwa.
This is what we have, ladies and gentlemen, for you here. The 46th edition of Koth Biro Tournament coming to you live, tukiwa hapa ndani ya Umeme Sports Ground, and it happens to be a derby inaitwa Kamkunji Derby, watoto ya Shauri Moyo wakigaragazana na watoto ya Pumwani. The kiwanja inateleza, lakini what do we do? That it what it means, Koth Biro tournament, it's going to be played. Mambo iko Lualala, so far so good, ladies and gentlemen. It's 33 minutes past 4 p.m. On a very lovely Saturday evening, the 4th of November 2023, the finals of Koth Biro tournament coming to us live. Kiwanja ni umeme, umeme ni moto mara moja, ladies and gentlemen, hapa ndani ya Ziwani. Karibuni sana, ladies and gentlemen. You are joining us at this particular moment in time and you're asking yourself, what is it that we are watching? We are watching a live match between Pumwani Sports Club and Kingston, aka Lebanon, all the way from Shauri Moyo. Inaitwa Kamkunji Derby. Kuna mtu ameniambia Balotieno hii inaitwa Mheshimiwa Petit Derby. Watoto ya Petit wamekutana leo hii na wanasema leo hii kikombe imeteremka, but the question is, kiwanja itavuka mto ama itabaki pande mwingine? Ladies and gentlemen, a very interesting kind of conversation that is going on. Very lovely, ladies and gentlemen. Despite the fact that we have a lot of ay, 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 ay. That was close, ladies and gentlemen. That was very, very close. Kingston has just missed a very precious goal at that particular moment in time. And that is going to be a goal kick. Kiwanja wa Umeme kumefurika, watu wamejaa ngori. We are here for the derby. Oburu mtoto ya Pumwani ameniambia leo hii ni ile siku, mambo ni noma. Ai.
Sawa daddy.
Ladies and gentlemen, we are still on. Pumwani with there is something the referee is saying that there was a bad play somewhere there, and I think it's going to be a free kick. Pumwani going to throw in from Pumwani. Pumwani taking the ball. Pumwani still with the ball. Ladies and gentlemen, thank you so much, ladies and gentlemen. The official finals of Koth Biro Tournament 2023, which is the 46th edition. I'm being told that When you see the field looking like this, then that is the real meaning of Koth Biro tournament coming to you live, tukiwa hapa Umeme ni moto mara moja, na pia kukijaa maji ndio tunasema hiyo ni Koth Biro tournament, the 46th edition. This kind of football, ladies and gentlemen, this kind of tournament, this tournament is the tournament that produced some of the world best players. Austin Oduor Makamu came from these particular grounds. We have Dennis Oliech who also participated in this tournament. We have Mariga who also participated here. Jamal Mohamed participated in this tournament, ladies and gentlemen, and that is the reason why we are being told that this is one of the biggest off-season tournament in East and Central Africa, ladies and gentlemen. We have names that have fallen here. We just took on a Charles Anders, who also happened to have been the CEO of this tournament, who also just left us a few years ago. Tuko na kijana wetu mmoja pia anaitwa Odu Cobra, who also participated in this tournament. Ladies and gentlemen, those are our fallen soldiers who also just passed through this kiwanja during this kind of tournament a few years ago. And ladies and gentlemen, that is why the whole world is watching this tournament. Thank you so much, our legend anajulikana kama Austin Oduor, Bwana Makamo. The coaches also just passed through this tournament. Michael Koth passed through here. Ladies and gentlemen, that is why you see the young people of today also are just wanting to emulate and also just get their feet just walking on the footsteps of these very great footballers who passed through this kiwanja. Asanteni sana, ladies and gentlemen. This is the first half of this live match. Pumwani versus Kingston. Pumwani in red wakiwa 1-0 ahead of the white jerseyed players all the way from Shauri Moyo, also known as Kingston, aka Lebanon. Ladies and gentlemen, I have a friend of mine here. I just want to ask him a couple of questions kabla pengine hatujasonga. Kabla pengine hatujasonga, naona Bwana Jimmy is also here with us. Habari yako Bwana Jimmy?
Salama sana bana.
Karibu sana Koth Biro. Unaonaje siku hii ya leo?
Siku ya leo kuna mvua, kiwanja iko matope, lakini naona vijana wanang'ang'ana vilivyo.
Yes. Wewe kama Jimmy Odera, maoni yako ni yepi? Ushindi utapatia timu gani?
Hapa isipokuwa hawa Pumwani wasapata bao, lakini mpira ni ngumu hapa. Sijaamua ni timu gani.
Asante. Kuna Pastor Dambo Yaya is also here with us. Dambo Yaya, habari yako?
Mzuri sana.
Salimia wasikilizaji.
Nimesalamia hao wasikilizaji na sasa niko hapa Koth Biro.
Yes.
Naona boli.
Unaona boli. Una makinika, unaona unakuwa entertained ama pengine unaona football ile haikufurahishi sana?
Football naye iko, isipokuwa kiwanja ndio sio mzuri sana.
Lakini hii ndio maana ya inamaanisha mvua
Sikujua hii Koth Biro ni nini. Sasa leo ndio imejaa na maji.
Imejaa na maji. Hiyo ndio Koth Biro.
Si ndio nimeona Koth Biro.
Asante sana. That was just a very small miss from the Kingston side. Kingston nil, Kingston nil, Pumwani Sports Club 1. Half of this match. It's an offside. Mtoto ya Pumwani amejaribu kunyemelea, lakini the referees wako gangari sana, wamemuona na wakasema hapana, si hivyo bwana, wacha kunyemelea. So tunasonga mbele.
It's going to be played.
Masha, line, line, line. Up, up, up. Top the up. Sawa, sawa, sawa.
Ladies and gentlemen, Pumwani, it's out of play, ladies and gentlemen. Out of play, ladies and gentlemen. Are being told that this is a derby, Kamkunji derby, pitching the same neighbors against each other. And as you can hear them, they know themselves with their own names. It means we have a very good kind of attitude here, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, it's going to be a corner kick. This is the third corner being played in this match. Pumwani having played one corner, and then Kingston, this is their second corner. It means it's a game that is full of pressure, and what we have here, according to the fans that I have around, is they are watching a very entertaining piece of a football match. Every team being seen as a potential winner of this match. Yeah. It is out of play, and it's going to be a throw in from ladies and gentlemen, that is it. Ladies and gentlemen, that is the kind of, as you can see, the field is very, very slippery. Yeah, just a whisker, and it was funny to have a goal there. Very entertaining kind of football match. That is what we have here, ladies and gentlemen. And just an easy like that from
Nice one. Nimepata shot poa hata kama ameingia.
My friend, I told you that this is one of the biggest match that we have here live. Pumwani versus Kingston. Pengine Bwana Jamal, what do you say at this particular juncture?
So far so good. Bado game ni 1-0. We are almost at the break of half time. But what I'd say that the both teams zinajituma, especially the team that is trailing. Na naona tukiona bao ingine hapa, the trailing team might score so that the game can be interesting. Actually, Koth Biro's rules stipulate that when the match ends in a draw, it goes directly to penalties. Hakuna extra time. So I would like to see the match go into penalties. Yeah.
That is the voice of one of our presenters who also happened to be a very powerful cameraman. I see a very good friend of mine who also happened to be a journalist. Piga picha, unaona yepi unaoyaona na macho yako, kiongozi?
Nimeshangaa sana juu Koth Biro imejaa kuruka. Hiyo ndio kitu ya maana ya kwanza. Unajua watu wakiweza kuja pamoja kitu kama hii, hiyo ni kitu kubwa sana. So nafurahia vile tumeinua na at least tumeihype ikakuja ikakuwa kitu ya maana sana. Na nafurahia Ziwa Ziwa TV iko in the house inachukua kila kitu live. Tufurahishe watu wetu na pia masponsors wetu waone shughuli yetu inaendelea zaidi. Na nafurahia sana. Tuko pamoja kabisa. Ziwa Ziwa TV inacheza kama hao kabisa. Tom Dola, asante sana kwa kuinua Ziwa Ziwa TV kafika pale imefika.
Asante sana.
Pia tunamshukuru sana CEO wetu. Amefanya mambo ikaeleweka, mambo ikakuwa vile inafaa kukua. Sawa kabisa. Acha niwaachie Balo endelee kuwapeleka na rada yake.
Thank you much, Bwana Kipto. What I can see here, Kipto, ni kwamba it's a very interesting.
Lakini ni kuja na boots.
Iko tu sawa. Ladies and gentlemen, this is the 46th edition Koth Biro tournament coming to you live. I can see the coach of Pumwani, Bwana Oburu, walking around akiwa na psych mingi. Anasema leo alisema hataki mambo mingi, anataka mapema ndio best, waweze kushinda mapema mapema. As you can see, people are putting on their gumboots because the field is flogged with water and mud. But that is the essence of Koth Biro tournament, where we have normally the finals that has been played here. We have this kind of a situation so that we have the footballers, the players having the best of their time, just walking in water. It doesn't matter what you look like, but that is it. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, there is a player, number 16, number 16, Pumwani Sports Club is just down. Pumwani Sports Club player number 16 is on the ground. I think it was a bad attack, but let us see what the referees are just about to are just going to be saying. We can see the team doctors have arrived to give some first aid. Ladies and gentlemen, this is what it means to talk about Koth Biro tournament. It's a foul. Pumwani Sports Club number 3, player number 3 taking the ball, the foul, take it in front, look for, but it has been played wrongly. It has been taken wrongly, and it is going to be a throw. The goalkeeper's just taken it. That it what mean it means to say Koth Biro, Koth Biro, Koth Biro, ladies and gentlemen. To our sponsors, once again, we say thank you so, so much. Kuna Wakili all the way from Mathare, we say thank you so, so much for your support. The sponsors who have come through. Ziwa Ziwa TV, CEO Tom Dollar, may God bless you. Ghetto Radio, thank you for your support. Just to, ladies and gentlemen, just to give you a bit of the big names that have passed through this field, this kind of tournament. We have Musa Otieno has played in this field. We have Dennis Oliech also played here. We have Mariga, where even the team doctors can have themselves fall down because the field image. Mambo ni namna hiyo. Bwana Jamal, what can you say about that comedy?
So far naona things are good. The game imeshika moto, fans are happy. Mahawker pia nimeona wakiuza. And sijui watu wa Ziwani leo wako pande gani balo. Labda uniambie Ziwani leo wana support pande gani?
Naambiwa watu ya Ziwa wanasema may the best team win. Kiwanja ni yetu, alafu hapa ni Eastlands kwetu sisi wote. Majengo tu iko tu hapa, Shauri tu pia iko tu hapa. Hawa ni watu wetu sisi wote. Each and every team that might win. Thank you so much, ladies and gentlemen. Once again, I just want to remind you that this is the 46th edition Koth Biro tournament coming to you live on a very lovely 4th of November 2023, tukiwa hapa Umeme Sports Ground hapa ndani ya Ziwani, tukiwa hapa starehe kwa hamu hapa, tuko poa. We are still just waiting to see which team is going to win this match. Pengine naona boy mdogo hapa, pengine nitamsalimia tu. Habari yako baba?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Boni.
Boni, Boni, unaonaje hii mechi ya leo? Una support timu gani? Boy anasema yeye anajibamba tu, game vile itaisha itamfurahisha, anafurahia tu kuona hata the team doctors are falling. Leo kumejaa ngori. Asante sana director wetu Jizo. What you're doing for Ziwa Ziwa TV is quite remarkable. Tuko na Joseph Ambuka, who is our cameraman of the day, also representing JSS, the live streaming of this event. We say thank you. May Mwathani wa Iguru bless you with a lot of blessings. Tukiwa hapa ndani ya Umeme, Joseph Otundo akiwa the super MC on the other side of the studio, anatangaza kwa lugha ya Kiswahili, pia anaendelea pale. Tuko na MC Smarter is also in this particular event. We say thank you so so much. Bado tunasonga. Thank you so much. To. To. Koth Biro Tournament, the 46th edition, coming to us live. Umeme Sports Ground is the place to be right at this particular moment in time. JSS stream living the event. We have Ziwa Ziwa TV also on the other side, also just doing the system. Pumwani All Stars serving the ball at this particular moment in time, ladies and gentlemen. Ziwa Pumwani, that bad and thing. I think it's going to be a goal kick. Aneno wuoyi marabora, I don't know whether to nimgote ama niseme namna gani. Habari yako ndugu yangu?
Poa poa, mambo.
Unaonaje ndugu yangu?
Iko sawa.
Pumwani ama Shauri Moyo?
Shauri.
Shauri. Juu unakula nyama pale Bama sasa una. Asanteni sana ladies and gentlemen, we are still on. We are still on. Sijasikia sauti ya mrembo wote. Habari yako msichana? Unaitwa nani? Huonekani. Hey, people are fearing the voices of the cameras, but we are still on this side of the barabara. Pumwani Sports Club 1 wakiwa wamevaa jezi za nyekundu, alafu tuko na watoto ya Kingston all the way from Shauri Moyo putting the white jerseys. We are on. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri.
Unaitwa namna gani?
Shem.
Shim. Una support team gani hapa?
Pumwani.
It's another goal from Ziwani, from Pumwani. Pumwani. Pumwani, ladies and gentlemen, Once again, Pumwani Sports Club, Pumwani Sports Club, Pumwani Sports Club, ladies and gentlemen. Pumwani Sports Club, ladies and gentlemen. Pumwani Sports Club, Pumwani Sports Club, Pumwani Sports Club, Pumwani Sports Club 2, Kingston nil. Kingston nil. Kingston nil. Pumwani Football Club 2. Ladies and gentlemen, the first half of the finals Koth Biro tournament, the 46th edition, coming to us live. Pumwani wakiwa wamevaa jezi za nyekundu, Kingston wako na jezi za white. Tusonge, tusonge. Habari yako, cameraman? Ladies and gentlemen, that is a celebration going on from the Pumwani side, wakiwa na mabao mawili, Kingston wakiwa bado wako bila. Mambo imeanza kuchemuka, inaendelea kuchemuka. Mambo inaendelea kuchemuka. Mambo inaendelea kuchemuka, ladies and gentlemen. Pumwani Sports Club 1, 2. Pumwani all, Pumwani. Mambo inaendelea ikichemka, as you can see, ladies and gentlemen, what is happening around the field. Celebration and jubilation has just already started. Pengine Bwana Malo, Bwana Jamal, what do you see with your own eyes?
Mambo imechemka hapa. Ile penalty nilikuwa nadhani, I don't see it happening. But in football you never know.
You never know.
Kingston walikuwa wamecheza semifinal karibu in two legs na Ziwani ndio wafike hapa. Lakini wanasema ukiona mtoto anang'ang'ania kitu unampatia, unaacha, unaona vile inamkaranga. Sasa what we are seeing here is just a replica of what they refuse to accept, but may the best team win still.
Okay.
Kingston are still in it.
Asante sana, ladies and gentlemen. What we have around this kiwanja, the fans from Pumwani side have already started their celebration, but the game is still katika first half. Katika first half, ladies and gentlemen, you see the Pumwani fans already holding a replica of a cup that they want to carry today. Mambo imechemuka, mambo imechemuka, mambo imemalizika, mambo inaendelea kuchemuka. Pumwani wanaendelea kusha, mambo inaendelea vizuri, mambo iko sawa. The game is just as first half, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, the game is ladies and gentlemen, thank you so, so much. For the very, very first time in the history of this tournament, the finale inachezwa kwa njia ya kitaratibu, Pumwani wakigaragazana na watoto ya Kingston wakiwa wanatoka pale Shauri Moyo. Jamal, wewe kama a very good football enthusiast, what have you just seen? Umeona yepi yale pengine ungependa kuambia watazamaji?
Ladies and gentlemen, thank you for this opportunity. This is JSS Media.
Yes.
We are also in collaboration with Ziwa Ziwa TV.
Collaboration with Ziwa Ziwa Yes.
So for today's match, what I can say for the first half, imekuwa first half moto sana.
Yes.
Pumwani have shown that they just didn't come here to joke, walikuja kuibeba.
Yes.
Na so far nimeona from the goals scored, si bao za kubahatisha, like the second goal Balotieno.
Yes. Umeiona.
Ilikuwa ni kichwa, you can't even dispute it. Unajua ile ya Ziwa ilikuwa controversial.
Yes.
But hii leo, I think Pumwani have a very strong team.
Yes.
And I think they deserved what they came to do here.
Yes.
And we just pray that the peace that we've observed during the first half itakuwa replicated in the second half.
Yes.
And just to point a few people, I want to big up a few people who are very influential to this tournament.
Yes.
First of all, I want to thank JSS Media for this coverage.
Yes.
Jose, asante sana, because there are people who cannot be here. Like we have our brothers abroad. Kuna wengine wako in the Gulf, kuna wengine wako USA, kuna wengine wako States. They are following live just via this media. So it's a good thing, Jose.
Yes.
I also want to big up the chairman. Excuse me. If it's, you're live on camera.
Yes.
Yeah, can you just say something to the fans?
No, it's a good atmosphere, a very good atmosphere for football. And this is something that normally happens at the grassroots. Eh? The passion for the game is beyond. So we are happy that this is a historical tournament. This is the 46th edition.
Yeah.
We are happy to be part of it, and some of us, we played in the previous editions, the early 80s. So we are happy to be here.
We thank you very much for coming and making time. Just to ask you a bit of how do you find the organization for the tournament, the way it has been handled up until this stage?
Okay, the organization has been good, despite a few hiccups before the finals, but I think that was sorted. And I believe that at the end of the day, football is about fair play. And I think what we are seeing here is as a result of people agreeing that there has to be fair play. So I thank the organizers for bringing some order and having the final play today.
Okay. And for the state of our field, can we like advocate for like a better field, ama should we continue with this Koth Biro because it's raining?
No, Koth Biro, I think if you understand the Koth Biro well, The essence of Koth Biro, I think for those people who came up with the idea, it was normally to play the games during the rainy season.
Essence.
So Koth Biro is about playing football in a rainy season, yeah?
Exactly.
So it was just an indication that the rain is coming, if you understand. So, but the state of our pitches is pathetic. I think something needs to be done. Something needs to be done so that we have a very, very some good infrastructural adjustments to our pitches. Not even here, just across the country. Our pitches are not in good shape, and the county government or the central government needs to do something about it so that we improve this kind of pitches. This is an historical ground. Eh? It has produced so many, many players here. And I think it's so sad that nobody has come up to try and improve the state of this pitch.
Exactly.
And the political leadership has been a big letdown. And Ziwani is historical, eh? Even during the colonial days. Eh? So if somebody who was here maybe 50 years ago comes back today and just sees what is happening here, it's pathetic. So it's about the leadership. I believe the governor, Sakaja, is doing something about this pitch and other pitches across Nairobi. And let we hope that he will live to his promise of uplifting the infrastructure, sports infrastructure in Nairobi.
Sawa, thank you very much. Let's see you on the second half.
My name is Athanas Obango.
Okay, sawa.
Yes, thank you.
Now I'll hand over to Balo. Hata nimeona Solo is over here. Balo, can you just one or two questions?
Thank you so much, ladies and gentlemen. A very lovely 4th of April, 4th of November 23, the 46th edition.
Yeah.
Solo, what have you seen? Just give us your overview. You're a footballer.
Yeah.
Mi yangu nimeona imekuwa poa, though kumekuwa na ups and down kwa hii tournament. God akakuja akacome through. Hakuna mtu alikuwa ameexpect final itakuwa, but tumeng'ang'ana mi, but thank God everything is okay. So tuna focus kwa hiyo nini na come next. Hiyo tournament ingine hakutakuwa na ups and down, kila kitu tusha set poa. Yeah.
The community, what can you tell the people who are supposed to be coming up with corporate responsibility to sponsor this kind of events? Tell somebody something.
Mi kenye ningeambia tu ma corporate, Koth Biro is a big tournament. Kulikuwa na Koth Biro and then there was Kiko. So mi ningependa tu wa invest kwa tournament kama hizi za mtaani because inasaidia mashinani, because as you can see kuna mayouth hapa na kila kitu, so it's safe. Yeah, so mi ningesema ninge invite ma corporate wakuje tu work pamoja tuweze kusaidia vijana mtaani waache kuingia kwa crime. Yeah.
Thank you so, so much. Solo, I think I will be talking to you a bit later, Ron. Ladies and gentlemen, and for the very first time again, I can see more. I can see Amo just coming up to the field. Amo just making his way to
Siku zote.
Koth Biro tournament. Habari yako Mwesh?
Niko mzima, nashukuru Mungu.
Yes.
Yeah, nashukuru tournament leo imefika finali.
Yes, umewasili. What do you have to tell us? I know you need to be seated down kabla pengine tutaongea tena another later. What do you want to say about Koth Biro tournament?
Yeah, tumekuja tu biashara moja ya kuwatch game. Si ndio? Na kusupport online in our own small way. Yeah, si ni kweli? Solidarity na Polosa, kazi mzuri anafanya. Na naona hii ndio the real Koth Biro, mvua imekuja.
Watoto ya Kamkunji ndio wako na dabi yao hapa ndani ya Starehe. What can you say about it?
Tunawashukuru kwa sababu pia ni competition. Na mshindwa na mshindi yote ni yetu, si ni kweli? This time timu ya mtaa kuna timu imefika finali. Last time Korogezi walichukua, tukashukuru Mungu. So pia this time pia timu nyingine ikichukua pia tunakubali tu pia, si ni kweli? Tunarudi drawing board sisi kama watu wa mtaa tujue wapi tunafaa kuimprove, ndo pia kuna timu zetu zina dominate, ina dominate hii nini hii tournament. Yeah. Thank you kwa hiyo swali, kwa sababu hata before Koth Biro ikuje tuko tumepanga tournament ya Starehe. Venye Polosa na ni mkubwa wangu alisema anataka kufanya yake, nikasema kwanza tumalize hiyo. After Koth Biro in the mid of this November tunaanza Starehe Cup. Yenye napiga hii tournament yetu sasa. Kwa heshima tusema kwanza Koth Biro ya Starehe, na tumeshaanza kuchukua matimu zenye zita play, even though kuna hii story ya Sakaja, but bado lazima by December tukuwe tumemaliza story ya tournament ya Starehe. Yeah. Thank you.
Asante sana Amo, karibu sana Ziwa tena mheshimiwa wetu.
Yeah.
May God bless you. Thank you so much, ladies and gentlemen. Vile tulisema mambo ikianza kunaendelea kuchemka. Jamal Amo already amearrive. What can you say the magnitude of entertainment that is here?
Wa buju buju kichwa kubwa ya.
The magnitude of this tournament has just gone a notch higher. I've seen the area MP Amos Mwago amefika. We are very grateful Amos Mwago amegrace this occasion because in the morning when I was just doing my rounds taking pictures, nilikuwa nashangaa who's the guest of honor, nani anakuja, and then I didn't see like the podium yenye ilikuwa hapa last edition. So I was like, ah, na leo kwani iko Koth Biro watu wameiabandon kweli? Mpaka at some point nilikuwa nadhani haitachezwa, but tumeona first half imekuwa one of the most interesting first halves. Our Mwesh pia amesema alikuwa anataka kuanzisha another tournament yenye inaitwa Amos Mwago Cup, but because of this edition was going on, amesema ali halt, but amepromise itachezwa. So mi nataka kusema Amos Mwago, thank you very much for that. And Starehe constituency ni vibrant in sports. In fact, Ziwani imetoa maplayer wengi sana. Like mnajua Arnold Origi.
Yes, Arnold was here.
Arnold Origi nyumba yao iko 100 meters kutoka hapa.
105.
105.
Arnold Origi kama mnamjua, ni mtoto wa Michael Okoth.
Michael Okoth.
Michael Okoth alichezea Harambee Stars. Arnold Origi sahii ako alichezea Liverpool, amehama sijui ameenda timu gani. He's playing in Europe.
He's playing in Belgium.
So in Belgium. So Belgium is in Europe. So the stars wenye wametoka hapa, Michael Olunga alikuwa anachezea Nyoi. Michael Olunga amechezea hapa. So hii sports inaleta ina nurture a lot of talent because we've seen Kun Aguero is now in AFC courtesy of Koth Biro, exposure yake alipata hapa. So it's not a small tournament as per se. But I want to thank the CEO to Nani Polosa, CEO Ziwa Ziwa TV Tom Dollar. I want to also big up Adija Burhan, Jizo, Tam Tam Chocolate, the whole of Ziwa Ziwa TV crew, JSS Media, you are doing a very good job. You've umecover hii kitu bit from the start. In fact, nimepata comments hapa people saying tunai watch live. Nimeona Mavo Wambuka amesema is watching live from the Gulf. So we big up wenye wanaona from other countries. Na tunasema ni asante sana mheshimiwa wetu kuja hapa, ni heshima kubwa sana. And we also pray that may the best team win. Second half huwezi jua nini itafanyika balo. You can take over.
Asante sana. Thank you so much, ladies and gentlemen. Once again, we are just going to take a very short commercial break, and when we return, we are just going to get you more action coming to us live from Koth Biro tournament. Asanteni sana. Jah bless. Thank you.
After all said and done, jamaa, hii si rocket science.
Buruburu base ya J1 na si rocket science.
Si rocket science jamaa.
Na hii si rocket science.
Na hii si rocket science.
Si rocket science.
Jina ni Weshak William na si rocket science.
Jirani hapa na si rocket science.
Si rocket science.
Si rocket science.
Si rocket science. Si rocket science. Si rocket science.
Si rocket science.
Hii si rocket science.
Hii si rocket science.
Hii si rocket science.
Hii si rocket science. Si rocket science.
Jamaa, hii si rocket science.
Si rocket science. Ati si rocket science jo.
Si rocket science.
Si rocket science.
Si rocket science.
Si rocket science. Si rocket science.
Si rocket science.
After all said and done, jamaa, hii si rocket science.
Thank you so much, ladies and gentlemen. Once again, the second half of this very lovely match between Kingston wakiwa na watoto ya Pumwani has just kicked off. And at this particular moment, ladies and gentlemen, Kingston bila, Pumwani mabao mawili. Tunasonga tukisonga. What do you think, ndugu yangu? Second half unaona inakuwa namna gani?
Mimi nafikiri tunaweza shinda sisi wana Pumwani.
Wana Pumwani. Asante sana, asante sana, asante sana.
Mimi niko naonelea hiyo game iko sawa, lakini pande ya ground waangalie kiwanja. Waangalie kiwanja eh.
Asante sana, asante sana, asante sana. Thank you so much, ladies and gentlemen. That is the first half. Pengine you are joining us at this particular moment in time. Jezi za white ni watoto ya Kingston. Jezi za red ni wanapumwani wakiwa na mabao mawili. Kingston bado wako bila. Mechi bado inasonga ikisongaga. Umeme ni moto mara moja, ladies and gentlemen. Big up our sponsors.
Amos Mwago Maina, our area MP, has already arrived here. Inamaanisha the tournament sasa imepanda juu kidogo. Ladies and gentlemen, a moment ago we were speaking with a certain very powerful individuals here, and all they are saying is that this is one of the most entertaining football match to ever come to us at this particular juncture time, and this is the 46th edition Koth Biro tournament coming to us live on a very chilly, muddy 4th of November 2023, live tukiwa hapa Pumwani 1, 2, Kingston bado wako bila, lakini bado tunasonga. CEO Tom Dollar, a lot of thumbs up are still going, coming your way. People are saying thank you so so much for what you're doing. Congratulations for the good work that you have been doing. Ingawaje kulikuwa na mtafaruku hapa na pale kidogo, but the Almighty God has just been with us, and all we have today is one of the most successful football finals coming to us live tukiwa hapa ndani ya Umeme. Pengine mtu somebody is asking me, Balotieno, why do you think kiwanja imejaa matope? That is the essence of Koth Biro. Koth Biro is all about the rain, and this is the kind of situation that has been with us for the last 44 years or so, when this tournament has just been live, coming to us live from this kiwanja, and the kind of football personalities that have been nurtured through this tournament ni wengi. Pengine we might just be able to mention just a few for the recent group of players that have come here from this place. Tuko na Olunga, tuko na Humphrey Miano, tuko na Jagol mkubwa anaitwa Arnold Origi, tuko na Divoko Rigi whose dad also played in this particular tournament. Tuko na Dennis Oliech who also just played here, ladies and gentlemen, and anybody who comes to this field doesn't leave the same again, and that is the reason why, ladies and gentlemen, you see this kind of emotions being poured around, the kind of enthusiasm that we have with the fan base that is here. You find Pumwani that has played in this tournament a couple of very many times. You see the kind of football talent that they're displaying here, and that is why we are here. Thank you so much, JSS cameraman wetu anaitwa Joseph Ambuka. May God bless you. Tuko na Ziwa Ziwa TV, Tom Dollar producer wetu, may God bless you where you are. Tuko na another very big personality here anaitwa Samuel Owino Kempes, where you are. Bwana Kempes, we say asante sana for the good work that you have done for this community and for the football fraternity all over this country. Ladies and gentlemen, Pumwani in red leading this match, 2 goals. Tuko na watoto ya Bama pale wanaitwa Shauri Moyo, ukipenda unaweza kuwaita Kingston aka Lebanon, bado wako sufuri. Mechi inaendelea. On the other side of the studio, ladies and gentlemen, I have a very capable MC Joseph akiwa anapeperusha matangazo kwa lugha ya Kiswahili. Sisi tukiwa hapa ndani ya JSS stroke Ziwa Ziwa TV, sisi tuko hapa ndani ya Shenki Eastlands namna hii namna hii, tunasonga tukisongaga. Pumwani 2 goals, red jerseys. KA Lebanon bila. Second half tukiwa about 5 minutes of play into the second half, ladies and gentlemen, tunasonga tukisonga namna hiyo. The ball is being possessed by a player from Kingston.
It is out of play. It looks like a throw in, and it's going to be taken by the Pumwani side in red. Ladies and gentlemen, bado tunasonga. History of this country, ladies and gentlemen, we had the King, King Charles III was here and he passed through, and the issues of Koth Biro were also discussed in that forum. It means that this is one of the biggest of season tournament in the entire East and Central Africa. Niko na kijana moja hapa, pengine tu ntamsalimia tu. Habari yako ndugu yangu?
Salama sana, my brother.
Pengine mtu anakusikia for the first time anauliza hiyo ni sauti ya nani?
Hii ni sauti ya Umoshi.
Umosh, Umosh, Koth Biro inaendelea. Unaona namna gani wewe kama mtoto ya hapa ndani?
Game iko fine. Iko poa. In fact inachezwa mvua ikinyesha the other side kuko vile, so ina vile the real Koth Biro of which tuna expect mvua inakam.
Unaonaje hii mechi, unaona ikiisha namna gani?
Game naona vile iko so far, naona Pumu will take the day.
Pumu will take the day. Asante sana bwana Umosh, Nyasaye mondo med gwedhi.
Exactly.
Asante sana, asanteni sana ladies and gentlemen. There is a foul, ladies and gentlemen. A player from the Pumwani side is on the ground. We are just watching what the referees are going to tell us. I think it's going to be a foul being taken by the Pumwani side. It's a throw in, and that is what we have. Another bad play has just been exhibited against the Pumwani. This is what we have here. A very lovely piece of football being displayed here during the finals of the 46th edition Koth Biro tournament, coming to you live on the fourth day of November 2023. Kiwanja inateleza, lakini vijana wanamakinika, wanasema ya kwamba lazima ngarange itambe. Football lazima itakuwa inachezwa. Taken by the goalkeeper from the Kingston side. Goal kick from the side, and Pumwani still having the ball, still taking the control, but is be taken by the Kingston. Pumwani again. Pumwani with the ball. There is a complaint, but it's going to be a throw in by the Pumwani side. We can see the emotions have already started rising. Everybody wants to win this match. Yes, Buju Buju is here, ladies and gentlemen, and we are giving to you live this match between Kingston wakiwa na watoto ya Pumwani, Pumwani wakiwa na mabao mawili, Kingston bado bila. Bado tunasonga.
K24.
It is out of play. Ladies and gentlemen, I'm being pampered by a friend of mine here.
Buju Buju.
He calls me a Buju Buju.
Uenda kila mtu utaambia baba Buju Buju.
Asante sana.
Nilikuwa nimekuona.
Nikata mtoto wako anaitwa Buju Buju.
Yes, Buju Banton.
Banton.
Asante sana.
Buju Buju.
Buju Buju is here with us.
Hata kiwanja Kamkunji.
Yes.
Kichwa kubwa Baba Buju Buju. Leo nimefurahia kukuona.
Thank you.
So we leo.
It is a corner kick by the Kingston side.
Mimi nilikuwa ita Buju Buju. Ni msichana. Ndio nilikuwa naangalia tu hii TV naona Buju Buju. Ndio hiyo kio nini kiingia K24. Ndio mtoto wangu naitwa Buju Buju. Hakuja kiwanja na Baba Buju Buju. Ndio mimi sasa. Leo nimekuona. Hata waambia hata leo kukutana na Baba Buju Buju. Nilikuona siku moja kwa KTV mpaka mtoto wangu anaitwa.
The ball has just been taken by the Pumwani side and it's a very good eye. It was close, ladies and gentlemen. A very good Display from the Pumwani side.
Kabisa.
A very good display from the Pumwani side. Pengine you are joining us at this particular moment in time, you're asking yourself, Pumwani 2, Kingston nil. Pumwani putting on the red jerseys and Kingston white. Ladies and gentlemen, the second half of this final Koth Biro tournament 2023 coming to us live on a very chilly, muddy 4th of November 2023, and this happens to be the 46th edition Koth Biro tournament coming to us live. Bobby Ogola is already here with us. Asante sana, Kochare, thank you so much. The legends of Koth Biro have already started arriving. Ladies and gentlemen, Bobby Ogola is already here with us. And at this particular moment, ladies and gentlemen, we might just be wanting to mention a few names of the legends that have passed through this particular tournament. Tuko na Musa Otieno amepitia katika uga huu. Tuko na Makamu Austin Oduor pia amepitia hapa. Tuko na Michael Koth, Baba Divock Origi, a Belgium based player, also came from this tournament. Tuko na kijana wetu mmoja anaitwa look at that, ladies and gentlemen, it is out of play. I think it's going to be a corner kick. Ladies and gentlemen, that is going to be a corner kick. That is the second corner being played by the Pumwani side. So far, ladies and gentlemen, we've had four corners being played in this particular match. This is going to be taken by the Pumwani side. The fourth corner of this game taken by Pumwani side. Ladies and gentlemen, Pumwani possessing the ball, taken by the second half of this final game of Koth Biro tournament 2023. Ladies and gentlemen, I'm also just being asked just to mention a couple of names of the legends who have passed through this Tournament to have also fallen. Tuko na kijana yetu moja, kijana ya Flats, anaitwa Odu Cobra. Odu Cobra was also part and parcel of the players that played in this tournament. Tuko na Charles Anders aka Soja, tukutane Grao wazi, alipitia hapa, and he also happened to have been one of the officials, one of the CEOs of this tournament. Charles Anders, oh my God, rest your soul in eternal peace. Tuko na August aka Besh. Besh also passed through this field. Tuko na Bobby Ogola. Bobby Ogola is already here with us. Asante sana mheshimiwa wetu Amos Mwago. Amos Mwago is already here with us. Asante sana mheshimiwa for always coming through just to support the young talent in this field. I've also been told that Amos Mwago also have a program that is going to be kicking off after this the tournament that is going to be sponsored by none other than the MP of Starehe, Bwana Amos Mwago Maina, that also will be taking place, ladies and gentlemen, that some teams have already registered. So pengine kama you're watching this live and you might want to register a team in that kind of event, ladies and gentlemen, you can also do so. Asante sana Bwana Amos Mwago. Ladies and gentlemen, the current CEO of Koth Biro Tournament, Bwana Polosa Paul Ojenge, may God bless you, presenter also at Ghetto Radio, may God bless you a million times. We have a couple of personalities that are here with us. Tuko na MC Smarter all the way from Ghetto Radio on the other side of the studio, also doing some work in the studio there, just to make sure that everything goes on as planned. This is a very lovely Sunday, the fourth day of November 2023, the final day of Koth Biro Tournament, the 46th edition, coming to us live tukiwa Umeme Sports Ground. Thank you so much, ladies and gentlemen. You're joining us at this particular moment in time and you're asking which is that match that is on. This is Koth Biro Tournament Finals, pitching between Pumwani Sports Club versus watoto ya Bama, watoto ya Shauri Moyo wanajulikana kama Kingston aka Lebanon, wakiwa Lebanon, Kingston wakiwa bila, Pumwani Sports Club wakiwa na mabao mawili. Bado tunaendelea kusonga. This is the second half. Cameraman wetu anaitwa Bwana Joe Ambuka akiwa JCC in collaboration with Ziwa Ziwa TV. Asante sana Bwana Tom Dollar, where you are, the producer of Ziwa Ziwa TV and also the director of Ziwa Ziwa TV anajulikana kama Bwana Jizo aka Brian Mula, the current team manager of Ziwani All Stars. Asante sana boys, may God bless you for the good work that you are doing. Jamal, where you are, we say thank you. One of the presenters of Koth Biro, tuko na Adija Burhan, where you are, may God bless you. We can see one of the players from the Kingston side of the football divide is on the ground, being some medical assistance being administered, and we are at the second half of this match, the final game of Koth Biro Tournament 2023, the 46th edition, coming to us live on the fourth day of November 2023. Asanteni sana, ladies and gentlemen. I think that player has already ameamka juu. Sasa tunaendelea na ngarange huu. Thank you so much. Bwana Jizo, pengine uko na yapi ya kusema?
Mimi sina mambo mingi, na enjoy tu game hapa buda.
Inakaa namna gani?
Game iko fiti.
Yes, sir.
Naona Pumwani kidogo Wanakazana sana.
Wako Lembes.
Wana lead na bao 2.
Yes, sir.
Lakini mpira udunda, acha tuone vile game itaisha.
Asante sana. Asante sana. Hiyo ni sauti ya Jizo, also the director of Ziwa Ziwa TV, tukiwa hapa ndani ya Umeme. Naona mbele ya kamera, naona Olu Jacobs pia ako pale mbele, anajaribu kushughulika. Tuko na cameraman wetu kama Ziwa Ziwa TV, kama Ziwa Ziwa TV anaitwa Kipto, may God bless you. Asante sana. Nakutana na kijana moja pia hapa, machachari sana, Bwana Tamtam Chocolate aka Bwana Shibinu. Habari yako ndugu yangu?
Bwana Balo, kwa ustadi na hekima ambaye nikikuambia kama wana Ziwa Ziwa TV tayari namuona Bobo Gola ambaye pia alikuwa amechelewa hapo. Bwana Bobo Gola nywele nyeupe.
Nywele nyeupe.
Na Bwana Balo tulikuwa tunaangazia kwamba tunaangazia wale wakuu ama ukipenda wale watu ambaye ni wale unasema ni kama maveteran. Unajua Koth Biro, watazamaji wangu pale manyumbani, labda umekuwa Bwana Balo ako busy, hawezi fika hapa kiwanjani, labda hawezi kuona mpira one on one Bwana Balo. Unasikia?
Yes.
Na kueleza leo ni kama ya kwamba mechi hizi zilianza 1980s na zilianza kupangwa mechi na wakina Uchimi ambaye pia ni mwenda zake. Mechi zilikuwa zinachezwa hapa na ni kama wakati kama huu unaona kama ni msimu wa mvua, unaona kama Bwana Jizo ukiangalia kwenye pictorials kuna maji mengi kwenye kiwanja Bwana Balo. Zilikuwa wakati wa 1980s ulikuwa Koth Biro hakukuwa na boots, walikuwa wanacheza na kaguru.
Kaguru.
Kaguru Bwana Balo. Na ukiangalia kwamba wakina Bobo Gola, ukiangalia Bwana Jizo atakuwa anatupatia pictorial ya Bobo Gola kidogo, mzee ambaye kuna umvi nyeupe. Ameweza Koth Biro tangu mwaka jadi, yani 1980s Bwana Balo. Na ukiangalia Bwana Balo hapa kiwanja hii imemtoa kina Kenley Chuku Bwana Balo, ikamtoa yule mkongwe wa kule Jericho ama ukipenda Blue Santos Bwana Musa Otieno, amehudumu kama captain wa Harambee Stars kwa muda wa takrimu miaka 18 akiwa kama captain wa Harambee Stars, akiwa ameenda kule South Africa kule Santos Bwana Balo. Unajua Bwana Balo, tena ukiangalia mechi hizi Bwana Jizo kidogo atakuwa anatuonyesha mahali ambaye Bwana Bobby Ogolla amekaa. Na Bwana Balo, pande ya kwako labda ungenieleza, mwambie watazamaji wetu kule manyumbani wajue ni nani mwingine labda alikuwemo hapa, labda mkongwe ni mgani, labda unaweza fahamu kama kabla sijaweza kuwataja wale wadogo ambaye labda wakiwemo wakina Solo ambaye naona kiwanjani Bwana Balo. Kwako Bwana Balo.
Asante sana Bwana Tamtam Chocolate aka Mr. Shibinu. Umeniuliza swali ile study sana. JSS wakiwa ndio media hapa, tuko na JSS in collaboration with Ziwa Ziwa TV, tuko live. Pengine umeniuliza swali ile ningependa kukujibu kwa njia ya kinagaubaga. Tumekuwa na Austin Oduor Makamu amekuwa katika uga huu wa Umeme Sports Ground. Tumekuwa na Michael Okoth nduguye Austin Oduor pia amecheza katika uga huu. Tumekuwa na mchezaji kama Dennis Oliech amecheza katika tournament hii. Pengine wewe kama kijana aliyezaliwa hapa na also one of the most powerful presenters at Ziwa Ziwa TV, pengine wakina nani unawajua wale, pengine unawasikia, umewajua, umekaa nao na walikuwa hapa na sisi katika uga huu?
Bwana Balo, umeniletea katika kinywa changu nikikumbuka nikiwa kijana mdogo kule tangu jadi, kulikuwa na kijana alikuwa anaitwa Matthew Thomas Otamax ambaye alikuwa ni mlinda lango wa timu ya Black Mamba ya kule Kaloleni Bwana Balo. Na wakati hiyo Mike Thomas Matthew Otamax alikuwa anaichezea timu ya FC Leopards, na kulikuwa na mtu anaitwa Bwana Neto, na kulikuwa na huyu ambaye tuko naye amesimamia JSS Center ambaye ni Bwana Jose, anaitwa Joseph Ambuka, alikuwa ni striker moja moto tena sana ambaye alikuwa anachezea game team ambayo inaitwa Umeme FC ama ukipenda Umeme Sports Club ambaye ilikuwa imesimamiwa na mzee marehemu amwenda zake Bwana Ochimi. Bwana Balo, pia pande nyingine kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Tomo Gweno ambaye nyumba yao iko kwenye geti ya Koth Biro, ambaye kwenye kiwanja hiki kulikuwa na jamaa ni mzee mkongwe na ni mzee sasa ameshika maombi, alikuwa anaitwa Mzee Olulo ama ukipenda Lule. Ni mzee alikuwa center midfielder na alikuwa ni mzee mbaya. Nakumbuka Bwana Balo, kuna wakati majuzi na kidogo kabla turudi kwenye
Aya. Ladies and gentlemen, the game katika hali ya hatari.
Bwana Balo kidogo, hii ni Ziwa Ziwa TV, sauti ya mtaa Bwana Balo. Bwana Balo, center referee.
Ladies and gentlemen, Yes. Center referee.
Kipenga cha firimbi na akaelekeza mkono wake
center referee as
la goli ya timu ya Kizo. Namuona ametoa kadi ya manjano. Kadi ya manjano.
This is the first yellow card. This is the first Card to be issued in this game.
Ni mara ya kwanza Bwana Balo, kidogo ueleze, ni mara ya kwanza kadi ya manjano imeweza kutolewa tangu kipenga cha kwanza kwa muhula wa kwanza mechi hii Bwana Balo. Hebu kidogo tuangalie namna gani Bwana Balo.
Tuangalie tu kunaendelea namna gani. Ladies and gentlemen, I think this is one of the most powerful and most disciplined match to ever be displayed in this kiwanja, kwa sababu as we can see this is the only card that I've seen kuanzia tangu hii mechi ianze, tukiwa sasa Pumwani wakiwa na mabao mawili, tuko na Kingston wakiwa bado bila. This is the first yellow card to be issued. This is the first yellow card to be issued. Ladies and gentlemen, just in front of me I can see Bwana Ubungu, who happens to be the coach of Pumwani, akiwa sasa ameamka juu, anasema huu si wakati wa kukaa chini.
Na Bwana Balo, kidogo namuona Rayo ambaye ni kijana alikuwa anachezea Coast Bus.
Yes.
Au unamjua kijana ambaye ako na bibi huyo kwa kochare ambaye ako na bibi ya Orange. Alikuwa kijana machachari wakati yake, alikuwa goalkeeper mnoma tena sana. Na Bwana Balo ukiangalia ni timu ya Pumwani wameweza kupiga kipa chao, unasikia ni kombora Bwana Balo.
Yes.
Ile kadi ya manjano ilikuwa inapatiwa kijana wa timu ya Kingston, na kijana ambaye nimemuona na amefunga mkono wake na kitambaa cha manjano ambaye tunamuita kama Masha. Ni kijana ambaye amecheza kwa muda mrefu tena sana Bwana Balo, na natumaini ya kwamba watu kama hao ndio tunajua kwamba Bwana Balo wanaweza pewa taji kama labda ya best player ama basi best player. Bwana Balo, kidogo kabla tunaangazia Bwana Balo, leo hii tunafanya 46 edition Bwana Balo ya Koth Biro, na nauliza ya kwamba Bwana Balo tunaongelea kuhusu wakongwe wa Koth Biro Bwana Balo, tumefikia kiwango tumesema tulikuwa na JSS bwana ni Bwana Jose, najua kuna jamaa anaitwa Tot Jaluo Bwana Balo.
Yes.
Kuna timu ambayo ilikuwa inaitwa Mash Team.
Yes.
Hiyo Mash Team ndio maana walikuwa wanasemaga, walikuwa na slogan Bwana Balo wakati ya mwaka 1999 ama 1998 kabla 2000 Bwana Balo. Hiyo timu ya Mash Team walikuwa wanasemaga Mash Team, best team, first team, na walikuwa wanasema hao ni Tif Rangers Bwana Balo. Hiyo timu ilikuwa kama nasema sawia na timu ya Nyoi ambayo inaelekezwa na timu ya Alex Nyoi mahali uliko Alex Nyoi. Big up na Bwana Balo. Kidogo naambia watazamaji wetu ambao wako kiwanjani hapa kwenye mlango wetu Bwana Balo kuna kijana ambaye tunamuita Club Yadi Yadi ama ukipenda Bwana Roji. Unaambiwa kuna kinywaji cha kila aina pale kwenye milango, ukitaka maji ya kunywa, ukitaka vinywaji za aina soft soft Bwana Balo, hapa nje unapata kwenye meza ya Bwana Roji Bwana Balo. Na leo hii mada yetu ni kuambia kwamba watazamaji wetu, there is a 46th edition the Koth Biro Bwana Balo.
Kuna swali Bwana Tamtam Chokoleti aka Bwana Shibinu, ningependa kukuuliza.
Niambie Bwana Balo.
Kuna kijana moja, si kijana, ni mkongwe, pia tuliweza kuenda kumstiri pale Kisumu, anajulikana kama Reptile. Reptile unamkumbuka kweli?
Okay, Bwana Reptile kidogo nimesema tena ni pole kwa familia Bwana Reptile, ambaye Reptile alikuwa ni star wa timu ya Mash Team.
Yes.
Waliweza kucheza na Bobo Gola ambaye ni mtu ambaye ni mzee mkongwe, ako kwenye touchline pale.
Kwa nini alikuwa anaitwa Reptile?
Okay, Bwana Reptile, wakati ya Reptile ilianzwa sababu ya kitu moja. Ouma Reptile alikuwa anaweza kupenya katikati ya maji kama hiyo, Bwana Jason. Hiyo maji Bwana Reptile alikuwa anaweza kucherengeza, yani kukupiga chobo katikati ya maji Bwana Reptile. Walimtambua kama Ouma Reptile, ndiposa Kenya Power and Lighting Company ikamwangalia na ikampenda, ikamwandika kazi, akafanya kazi kwa muda wa miaka 38 na kifo chake kamtoa Bwana Balo hapo. Sasa hivi nimesema ni pole sana kwa familia ya Ululo, na pia ni center midfielder ya Mash Team na ni mkongwe wa Koth Biro. Bwana Olulo amempoteza ndugu yake mpendwa ambaye anaitwa Laban, na Laban pia alikuwa anacheza timu ya Mash Team. Wapendwa wa Koth Biro, na mwatangazia, narudia tena, kuna mkongwe mkuu ambaye tunamuita Bwana Olulo ameweza kumpoteza mpendwa ndugu yake ambaye aliwachezea mechi hizi za Koth Biro. Alifariki jana usiku kwa njia ambaye haiwezi kujulikana, sababu alikuwa mgonjwa na tena akakuwa na
Aya, ladies and gentlemen.
Kiwanjani.
Ladies and gentlemen.
Kiwanjani.
Ay, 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 ay,
Mtazamaji wangu ule manyumbani.
It was a bad play. It was Yes.
Bwana Balo. Bwana Balo, kiwanjani.
Yes.
Kiwanjani kumetanda.
Kumechacha moto.
Moto imewaka hapa kiwanjani, si moto ya jiko, bali ni moto, unasikia ni moto ya mpira na ngozi.
umechacha moto. Yes.
Yaani ni ngozi na nyama.
Ngozi na nyama.
Ngozi na nyama, unaambiwa kwamba Ziwa Ziwa TV sauti ya mtaa Bwana Balo, naambiwa tumeng'ong'oa macho kutangaza mambo yanafanyika hapa kiwanjani.
Yes.
Naambiwa CEO Polosa ameweza kumkaribisha rasmi Honorable Amos Maina Mwago.
CEO wa Koth Biro. Yes. Amos Mwago amekuwa hapa.
Na tayari Amos Maina Mwago yeye tayari amekuja kujionea Bwana Balo na macho yake. Na pia Bwana Balo naambiwa kuna mheshimiwa kutoka kule Majengo ama ukipenda kule Pumwani, Ai, Bwana Petit pia nasikia ako ndani ya nyumba hii.
Anaitwa Petit. Mheshimiwa Petit ako ndani ya nyumba hii.
Asante sana, kiwanjani kumetanda moto sana ndugu yangu.
Yes.
Na Bwana Balo tumesema predictions.
Yes.
Mimi kama Shibinu ama ukipenda Tamtam Chocolate nilikuwa nimemalizia Bwana Jizo ya kwamba awali kwa hamu ya kwamba mimi ndakuwa nasema mechi ni 2-0. Wewe unasema namna gani?
Mimi nimesema ya kwamba may the best team win. Ile timu bora iweze kuchukua kidude hiki kwa sababu naambiwa Pumwani ni hapa hapa kwetu tu, na Shauri Moyo pia ni hapa Bama kule tunaelekeaga kukula nyama.
Nasema tunashirikiana hapa ni Ziwa Ziwa TV tukishirikiana na JSS Center ambaye imesimamiwa na Bwana Joseph Ambuka ama ukipenda Jose, ambaye alikuwa center midfielder wakati hapo zamu, wakati yawe ajali alikuwa anacheza timu ya Umeme FC, walikuwa ni wabaya tena sana. Namuona Justus Mutenga.
Justus Mutenga ako hapa ndani.
Justus Mutenga ndugu yake Olawe tayari ameingia ndani ya kiwanja. Justus Mutenga anasema team, nimeambiwa kuna team Omanga, team Omanga Salim.
Ako hapa ndani.
Thank you sana Salim, Salim na kuangalia, thank you sana team Omanga. Bwana Balo, kuna watu wengi wanazidi kuingia kiwanjani Bwana Balo. Na tumewambia tukutane grao Bwana Balo.
Tukutane grau.
Sababu ya tukutane grao Bwana Balo ni
Hebu nielezee pengine Bwana Tamtam Chocolate, kuna watu wanajiuliza, kuna wale wakongwe wetu wale kama mtu kama Odu Cobra, kuna mchezaji kama Ogos ama alikuwa anajulikana kama Besh. Na kuna kijana moja pia, si kijana, ni mkongwe pia, tuliweza kumstiri pale uko Shago uko, anaitwa kama Charles Sanders. Hao walikuwa ni watu wa aina gani na wamepitia katika hii uwanja?
Bwana Balo umerudi ukaniguza roho ukisema Bwana Charles Anders ama ukipenda Soja.
Yes.
Ni heshima kubwa tena sana kwa Bwana Charles Anders ama ukipenda Soja, ambaye ni mtu ambaye aliweza
One of the players on the ground, one of the players from
kusimamia mechi hizi akakuwa kama ni mkuu wa Koth Biro.
Pumwani side, I think. Yes.
Bwana Anderson ukipenda Soja. Namuona ukiangalia mahala kumeandikwa imara daima mchezoni Bwana Balo.
Yes.
Utamuona bwana tunamuita Bobi Ogola ambaye amevaa shati nyeupe na pia nywele yake nyeupe Bwana Balo.
Bobby Ogola yuko pale. Yes.
Na Bobby Ogola Bwana Balo alikuwa ni star Bwana Balo. Alikuwa akiweza kufika kwenye AD au utamweza kitu Bwana Balo. Nasema Kipto anafanya kazi nzuri Bwana Balo, na maana anazunguka kiwanjani Bwana Balo. Ziwa Ziwa TV tumeshikana na wana JSS na tukiwa na kina Kipto na wakina Petrol Studio Services kushirika kuhakikisha kwamba Koth Biro imechezwa salama. Wapiga kura wetu Bwana Balo, wapiga picha wetu Bwana Balo wamezunguka kiwanja mzima Bwana Balo. Ni kumaanisha leo kiwanja hiki kiko na amani ama kina amani Bwana Balo?
Kina amani kwa sababu hata kuanzia tangu mida ya saa 9 tangu mechi ianze hatujaona hali yoyote ya taharuki. Wachezaji wako imara, mafans pia wanashangilia wakiwa na utulivu. Inamaanisha leo hii tunaweza kupata mshindi wa hii tournament bila bugdha yoyote.
Nasema ni asanti na, naona big ups the shout outs za Papa Chale.
Yes.
Anasema thank you so much Chibinu, thank you Balochieno, thank you King Tabs.
Asante.
Namuona anasema ni asante, kazi nzuri wana Ziwa Ziwa TV. Na wanatuambia kuwa na leo pia usiku ya leo watakuwa live kule Blue Hat Bwana Balo. Wanatuambia Papa Chale anaipiga pale Blue Hat Bwana Balo. Unaomba Bwana Balo unamsaidia mwenzako, mwenzako anakusaidia. Ziwa Ziwa TV sauti ya mtaa tunakuja kupeperusha. Sisi tunaelekea kwenye Balo. Meza kileta kitu unafanya namna gani?
Aya, unapigisha bana.
Unapigisha Bwana Balo.
Ulikuwa unasema ya kwamba pengine tukitoka hapa mtu akiwa akitoka hapa pengine akitaka maji ile baridi anaweza kupata wapi tafadhali?
Unaambiwa ukiwa pale mlangoni Bwana Balo utaipata meza ambayo inasaviwa na wanadada watatu na kuna jamaa mwenye vesi nyekundu ambaye tunamtambua kama Roji ambaye amesimamia Club 4040 na nimeambiwa kwamba na kina wameweza kuweka kwenye mtandao yao kwenye peji yao wakatutumia kama Ziwa Ziwa TV wakatueleza kwamba leo usiku wa leo watakuwa na hafla ya Koth Biro wakisema Koth Biro party Bwana Balo.
Roji. Yes.
Imeruhusiwa, ni kitu kwa tunaifanya kama Pamba Festival kama Ziwa Ziwa TV. Kuna watu kwa tunafanya vitu kama hizo Bwana Balo, lakini sababu ya mambo bwana, mambo ni mambo Bwana Balo. Lakini turudi tena kwa mambo Bwana Balo ya wakongwe Koth Biro Bwana Balo.
Yes.
Kuna jamaa alikuwa anatoka pale Sugar Hill.
Sugar Hill.
Tunamjua kama marehemu Phili Bwana Balo. Na kuna bwana mmoja tuko naye ambaye pia ni mwanajeshi Na ambaye Mwenyezi Mungu alimpatia nguvu kutoka kwenye mpira akaweza kuandikwa, tunamuita kama Jomba.
Marehemu Phili. Jomba.
Jomba aliweza kucheza Koth Biro mwaka wa 1998, 96, 95 na mtawalia na ikakuwa ni sawa Bwana Balo. Labda Bwana Balo, ni nini ambao unajua kuhusu Bwana Jomba?
Bwana Jomba, kulingana na jinsi I've just watched him this morning akiwa katika organization ya vile watu watakuwa wanakaa hapa ndani ya Umeme, nimeona ako na nguvu mingi. Soja Boy ule ako na uwezo mingi sana. Nimeona jinsi ako na uzoefu na kuongea na watu, anaongea na watu ya majengo, anaongea na watu wote wale wako katika huku ndani ya kiwanja. Tunaweza sema asante sana Bwana Jomba for the good work you're doing. Asante sana, may God bless you a million times. Thank you so so much. Bwana Tamtam Chokoleti. Tuko na takriban dakika machache kama sijui kama itazidi dakika 20 kabla ya mechi hujaisha. Wewe unaweza kusemaje kuhusiana na hii mechi ya leo?
Bwana Mbalo, tukienda tena kwenye mechi kwenye mida ya masaa tangu second half ianze, dakika ni ya 66 ambaye mechi inaendelea. Na Bwana Balo, naambiwa kwenye mtandao wetu, kwenye meza yetu ya mtandao wanatuelezea kwamba leo inaitwa Pamba Jazi, Pamba Jazi Festival ambayo inajua itapatikana hapa nyuma ya kiwanja hiki, ambaye hapa ni kiwanja imesimamiwa na courtesy of Ziwa Ziwa TV na JSSC na washikadau wengine Bwana Balo, ambaye wamekuja kutusaidia Bwana Balo sisi tuweze kufanya shughuli kama za leo. Kunradhi.
Pamba Festival will be coming to us after this particular tournament. Tutakuwa tuna jezi edition. Kama uko na jezi yako ya Ziwani All Stars, kama uko na jezi yako ya Pumwani, kama uko na jezi yako ya Kingston, kama uko na jezi yako yoyote, leo tutakuwa tunadunga majezi zetu zile tulikuwa tunacheza nazo katika Koth Biro. Tunakuwa tunadunga jezi zetu tuweze kujimwaya pale, tuweze kukata ile kitu itakuwa inakatika pale. Kama utakuwa unakata kama ni dasani, tutakuwa tunakukaribisha sana. Umesema Roji amesema namna gani?
Unaambiwa kwamba kitu moja, unafika pale bwana, tamka kile unachotaka na utapewa. Wahudumu ni wa heshima na ni warembo na wana afya njema, na wanasema pia kwamba pale tight security, nimeambiwa kwamba Roger amesema ni tight maximum security, lakini pia nimeelekezwa pale kwa page yetu, naambiwa kwamba imewekwa na timu ya kutoka kule Pumwani Sportive, na naambiwa Mdila alikuwa ya kutoka Kingston alikuwa ameiweka. Sasa sijui itakuwa namna gani, sababu ilikuwa imewekwa na mwenye Kingston na kidogo naona kidogo wanazaragazwa na timu ya Pumwani Bwana Balo, lakini tumesema kwamba kama ni mapambo yalikuwa amewekwa mapambo yapambike, sababu mshindi hatakosa Bwana Balo.
Yes.
Tulisema kwamba hapo awali Bwana Balo, Koth Biro ni amani na utulivu. Tukiendelea mbele Bwana Balo,
Kuna mtu kijana wetu mmoja chipukizi na si chipukizi sana, anajulikana kama Bwana Polosa aka Polo Jenge, the CEO of Koth Biro. Unaweza kumwambia maneno yepi tafadhali?
Mimi kama Mr. Shibino ningesema tu ni asante kwa Bwana Polosa, na ya pili ningemwambia ajimudu na atie bidii. Bwana Balo Cheno, ukiwa mkuu wa mechi kama hizi,
Ay, the goalkeeper has just ameokoa pale.
Bwana Balo, naona kuna uzaragazano kwenye pale kwenye posti, na ukiona Bwana Balo, wale watu wamevaa jezi nyeupe ni wale ambao wamezaragazwa mabao 2-0 na timu ya Pumwani. Lakini kwa Bwana Balo tunarudi hapo kwa mkuu wa Koth Biro ambaye ni Bwana Polosa, ambaye kumekuwa na mambo mengi Bwana Balo, kumekuwa na mambo ya kutoka east, yengine anarudi west, ya kutoka north yakienda south, lakini naambia kweli ya kwamba tamati hayawi hayawi, tamati imefika, na siku ya leo kinaga ubaga kinafanyika hapa kiwanjani na takriban ya dakika kama 27 itakuwa ina center referee atakuwa labda anaongeza labda madakika kidogo, lakini ukiangalia support ya kule chini kwenye miti, ukiangalia juu sana, na pande nyingine ambayo Imara Daima michezoni ambayo wamekaa ni wakuu, ambaye ni wale tu wamekuja vile zinaendelea Bwana Balo, kwako Bwana Balo.
Asante sana Bwana Tamtam Chocolate for the good work you're doing. Thank you for the information that you are giving us. On the other side of the studio, ladies and gentlemen, tuko na MC moja mkali sana anajulikana kama Odundo Joseph, ako katika microphone pale akiweza kutangaza kwa lugha ya Kiswahili. Naona ndugu yangu Bwana Jamal ako hapa. Pengine sijui ako na yeye pia kusema.
Good afternoon, ladies and gentlemen. This is JSS Media versus Ziwa Ziwa TV in collaboration. Leo tuko hapa Koth Biro Grounds, Umeme Sports Grounds, na so far the game is 2-0. Pumwani are leading, Kingston are losing, but hawaja lose bado. Time bado iko. So my hope is that Pumwani, Kingston will try pull one back. At least game ikae tight kidogo. Unajua pia ukipigwa sana pia watu wanakuoneaga huruma. But so far tumependa ile amani imekuwa hapa. And ladies and gentlemen, on that other far end of the pitch, if you can look at the other side, you can see a green tent. Unaona ile tent ya green yenye inaonekana huko nyuma?
Yes.
Yeah, that green tent, that's the Commonwealth War Graves. Pali King alikuwa juzi.
King alikuwa pale.
So ladies and gentlemen, this ground is very historical. Unajua of all Nairobi places, King alidecide akuje. Unaona hii matope, the next side.
Hii ni area ya moto ya kuotea mbali.
Hebu waambie Poshe, labda naweza kuwa na wadanganya.
Okay, unajua jamaa kidogo poa sana bwana Jamal. Mtu wangu hii ni area noma tu sana. Hii ni area noma tu sana.
Yes.
Ya, hii ni area noma tena noma tu sana bwana Balo. Kile kuna sababu kwa mtu wa jamaa wa mtaani mtu wangu. Koth Biro iletwa area wale kuna mambo poa sana. Thank you so much bwana JSS sababu ukipenda bwana Joseph Ambuka. Jamaa pia anajua hii ground gani. Jose anajua hii ground ni ground gani, anaitwa amecheza akiwa mdogo tena sana. Jamaa tunapewa sisi magame zetu kumaanisha jamaa tunataka peace na harmony. Ndio hiyo. Kipenga cha mwisho.
Cha mwisho kimeweza kupulizwa. Pengine tutakuwa pengine ladies and gentlemen, pengine thank you so much ladies and gentlemen.
Wengi pia.
Asanteni sana, asanteni sana wananchi watukufu, thank you so much wananchi watukufu, thank you so much.
Hii ilikuwa ni pressure hali ya juu, na ukiangalia pia yule ambaye kijana ambaye ameweza kuweka dai kwenye nywele yake ambaye ni kijana
Lakini si mimi. I want to thank Jamal for sponsoring the tournament ikianza and the who came on board like the FKF.
Ogopa cameras. We are just going to be watching. That is an action.
Kwanza Pumwani jo imewin. Hiyo ni kitu ya muhimu sana. Alafu Pumwani jo ni timu ya mavijana.
Tu unaona, si organize football tournament sio fight. Unaona sasa tu ball imeisha, mshindi amepatikana, watu wa mabeste. Sasa najua tunaenda kwa bamba. Business community ya Ziwa najua Apollo, kuna Ngara, kuna Reggae Papa. Watu ni wabamba leo, watu watembee pamoja. Sisi ni mabeste, sisi ni mabrother. Na at least unaona watu wa majengo na watu wa Pumwani wameonyesha example, ametusaidia tena sana hapa kwa hii tournament. So kwa vile tunaopita kwa big and better, tumekwambia kuna watakamuko asikoti wachezaji na tumealikwa mpaka Makueni County, tunataka kuspread kitu sema, na tunaona Kingston pia ameonyesha game poa kabisa. Kwa hivyo tuna itazidi kuwa.
My last question, Bwana Polosa. Now that Koth Biro has exhibited a very successful na zile vitu walikuwa wanasema kitambo pengine.
Ukiangalia edition ya leo ikiingiana tupate sponsor well and good, lakini haitatuzuia kufanya tournament na tucheze ball.
Asante sana Bwana Polosa. Pengine your last word, ile kitu tu unaweza kusema leo hii the fourth day of November 2023, unaambia watu wako ni, watu nini, watu wakae namna gani?
Naweza ambia watu wa Ziwani shukran sana. Hino Ziwani umekuwa host wa hii tournament, welcome kila mtu. Despite ya vitu zimefanyika hapo, mmekuwa calm na imaanisha tu watu ni wanyonge, na tunasema watu wamekuwa yani wamekuwa wamegrow. Kwa hivyo unaweza sema watu wa garage pia sana sana walisimama na sisi, tunashukuru tena sana. Na watu wote tuseme Starehe yote, Nairobi yote, Kenya yote, watu tuambia shukran sana. Bila nyinyi, bila wachezaji hatungekuwa na hii tournament. Na watu wamenisaidia wakina Buju, wakina Isa, wakina yani timu yote imetusaidia, Tom Dola, tukiangalia Oscar kwa parking huko, big up sana. Tumekula mandondo kwa Shiro, imekuwa safi kabisa, madukani kila mahali. Alafu mtu mkubwa sana amejizunda solo, yuko tu hapa, acha nimtaje huyu. Mimi brother yake mbigi, lakini anaenda anashika mkono akinizungusha hapa na pale. Ana mambo yangu inakuwa rahisi sana na rahisi sana. Kwa hivyo nashukuru sana kila mtu ile kazi ametufanyia.
Alafu Polosa, unaweza sema nini kuhusu tona leo imekuwa fiti kuja kuona fight zile za mazogo za kawaida, yani kumekuwa tu kumetulia, mtu amepigwa clean, watu wameenda wametulia. Unaweza sema nini kuhusu hiyo violence? Hakuna ya zogo.
Tumerun tournament for long, kumekuwa na story mingi za uongo, si za ukweli. Kuna vitu zimekuwa zikitukatisia, lakini at the end of the day ukweli usimama, na watu wote si wenda wazimu. Saa zingine walikuwa na react wakifikiria vitu si vile ziko hivyo, lakini wamekuja akajua sisi hatuna ubaya, sisi ni kuorganize tournament, watu wakutane, wacheze ball pamoja, mshindi apatikane, watu waende home, unaona? So nafikiri watu wamejua ni nini inaendelea, na nashukuru mafan tena sana pande zote mbili kwa kujitolea na kukeep calm, na hope watafika mtaani safely, wafike tu home, mtu asilete noma kwa barabara, si tufurahi, sio na story mbaya kulingana ati mtu alidedi kutoka Koth Biro ama mtu alifanya na Koth Biro.
Bwana Polosa, Ziwa Ziwa TV, sauti ya mtaa, mimi kwa Mr. Shibinu. Tumekuwa tukiongea half ya kwanza tukiwa tuko live na watu walikuwa wanauliza Polosa ata manage kumaliza game bila mambo mengi ama Polosa itakuwa nini? Polosa ameweka siku gani? Mimi nikamwambia watu, je, kuwaje kama hii Saturday ya leo itakuwa finali?
Tamtam Chocolate tumesahau nyinyi kwa patia hii kitu kuanzia tulikuwa hapa, Jizo alikuwa hapa, Tomdola alikuwa huko mala alikuwa pia alikuwa anatusaidia. Ndio Jose amekamwa hapa anatusaidia. Watu wametusaidia wengi sana, ndio kwa maana tukakuwa hapa. Hii Polosa. Juu mimi najua wewe ukiangalia Polosa hivi kuna watu squad yangu ya media, watu wangu wa nguvu sana. Radio Jambo amenisukuma sana. Unaona colleague ni Georges, ni pesa yangu ta Georges. Sio pekee Toldo, unaona mpaka amebuy trophy akaleta. Chukua hii trophy, unaona? Ndio nakushoaje, ma sponsors ni sisi, mimi na wewe. Time yako umekuja hapa, ungekuwa unafanya labda unatafuta doma mahali pengine, lakini umekuja ukakeep hapa. Sisi tunashukuru hiyo time umetupatia na ile shughuli umetupatia. Sasa jamaa tuna hope mambo itakuwa safi kabisa. Sikupata sponsor na hope jamaa watanielewa. Kuna watu wananidai nafaa niwalipe jamaa. Mmefanya job jamaa behind the scene. Mimi ile kitu ndapata najaribu, lakini na mambo itakuwa safi.
Okay, huyu alikuwa ni CEO Polosa.
Thank you.
Kidogo
Thank you, thank you, thank you.
Bwana Balo kidogo.
Thank you so much, ladies and gentlemen. Ziwa Ziwa TV stroke JSS. Bwana Tam Tam Chocolate aka Bwana Shibino. I want you to take this.
Okay, thank you so much Bwana Balo Cheno. Mimi ni Mr. Shibini ukipenda Tam Tam Chocolate. Hiki mechi imekuwa ni mechi murwa, mechi ya kupendeza, mechi yenye heshima. Okay, niko na Kochare ambaye ni kijana namjua kwa mwaka mingi sana akiwa goalkeeper. Okay, Kochare, mimi nakujua kama Rayo. Na sasa nakuita Kochare kama mimi mwana media na jina ya heshima. Kwanza nipe kwanza tabasamu yako ya leo, unasikia namna gani?
Kwanza tu kama bado ni kuota, acha tu niendelee kuota, msiniamshe kwanza sahi. Ni dream come true. Tumeweza kuleta hiki kombe mtaa after almost I think 40 years. So tuna feel proud kwa vijana. Tulipatia vijana opportunity, tuka believe on them.
Okay, Bwana Ryan, hii ni Koth Biro ya 46 Kabla tumalizie malizie tukaribia kwenye mheshimiwa.
edition, yeah.
Unasikia namna gani kama wewe ndio umechukua taji ya Koth Biro 46 edition bwana, kabla nimpe bwana Balo?
Mimi na feel poa kuweza kuwina kwa hii tournament ya 46 edition. Kitu tu naweza sema ni challenge makochi sisi wa grassroots sana. To believe na hizi talent zetu hizi za chini. Tuwacheza zile tunasikia tona iko, tunataka kuleta wachezaji tayari washaji establish. So at the end of the day hatutaipata Arnold Origi mwingine, New talent juu rika juu umeleta watu umetumia do mingi, so mimi na emphasize kama an opportunity kama ni timu ya KPL tengeneze kweli wacheze, kama ni mtaa iko ni grassroots, na hiyo tu ndio mimi naweza sema.
New talent.
Thank you, thank you so much. Thank you so much. We need just.